Vipi oya oya.
Oa, subiri.
Sema nini kausha basi.
Oa, sikiliza.
Oya vipi mbona sikuelewi?
Oa, sikiliza.
Vipi? Oya.
Tulia kwanza. Mbona unajifanya muuni wewe? Sikiliza kwambie kitu. Mimi muuni kitambo, sawa?
Angalia mbona sikuelewi?
Wewe tulia, nikiwa naongea ongea afu unakuwa unanyamaza, sawa? Afu mwezi wa Ramadhani kama hivi hapa nini mwanangu, mazingira unakuwa unaiba, wewe muogopi Mungu wewe?
Unajua mwanangu mazingira mimi
Sikiliza kwambie kitu. Wewe unachiachia minywele yako kama tambi kichwani mwezi wa Ramadhani kama huu hapa nini?
hamna bwana kuelewa oya.
Wewe tulia wewe. Mimi nikiwa naongea sitaki uongee. So mwezi wa Ramadhani kama huu hapa kuwa na maovu unakuwa unatubu.
Ndio hivyo mwanangu mazingira
Wote watu mwezi kama huu hapa kila mtu anakuwa anatubu. Wewe unakuwa unaiba.
sema hivyo umefeli ngeto.
Tulia.
Mimi sielewi saa hizi mwanangu afu sema unaiomba au ya mkuu sema ndio hivyo unanionea bure.
Uelewi nini? Tulia, tulia. Tulia basi, tulia.
Ingia basi hata tambo moja.
Hakuna cha tambo moja hapa, tambo unajua kazi kubwa kumuibia mtu.
Mimi nimefanya kazi kubwa kumchukulia baharia yule.
Wewe unakuwa unaiba. Kwa ajili gani unakuwa unaiba? Sio kusema sisi sio wezi wote kitu.
Mazingira fulani mimi mwenyewe sielewi mwanangu.
Sasa sikiliza nikwambie kitu.
Sina haja.
Leta sasa. Mwezi wa Ramadhani kama huu wote si huu ni mwezi wa kutubu.
Sasa wewe unamjua mimi nilomuibia?
Afu sikiliza nikwambie kitu, nikiwa naongea mimi unakuwa unatulia, ujue nitakuja.
Ah, sio kama natulia, nimejitoa sadaka mie mwanangu.
Wewe nitakuja. Wow, umejitoa sadaka sasa sikiliza, ngoja nikuonyeshe. Wewe umejitoa sadaka, kwa hiyo uko tayari kufa, si ndio?
Sema angalia haya, wewe hamna mtu anaopenda kufa gari kausha.
Wewe umejitoa, wewe tulia. Wewe tayari umejitoa sadaka. Tulia basi. Niko kusema. Sepa. Yaani mwezi wa Ramadhani kama hivi hapo unakuwa unaiba iba mazingira kaya. Wewe muogope Mungu. Sio wenyewe wezi kitambo. Wewe uliza Kamongo nzima wanajua mimi nani. Mimi mwizi kinoma, lakini mwezi wa Ramadhani kama huu mimi nakuwa nimeacha. Wewe vipi bwana kwa mwizi mwizi? Bwana vipi?
Nakwaje kaka?
Shwari.
Shwari.
Naona ndugu umenikimbia kule nini?
Hapana bwana, sio.
Wewe umenichukulia mimi mwizi nini baridi. Wewe sikiza ngombe kitu. Sio kila unamuona muuni basi ukamchukulia mwizi. Sikiliza hapo hizi.
Nashukuru sana kaka.
Najua umenikimbia kule, umemuona ustazi yule pale nini kavaa nini kanzu bagalashio ukamchukulia mtu wa Mungu. Sio kila unamuona muuni anavuta bangi basi ukamchukulia mwizi. Si wengine ndio maisha yetu. Sawa?
Shukrani kaka.
Kuwa na imani.
Shukuru sana kaka mkubwa.
Alafu unatakiwa ubadilike, sio unaika miblichi kama mtoto wa kike hiyo hapo nini. Wewe si msanii mkubwa kabisa.
Ya ndio.
Sasa kwa ajili gani unaika mimi nani kama mtoto wa kike?
Shukuru sana kaka mkubwa. Asante sana.
Wewe vipi bwana?
Asante brother.
Ni bora nikwambie ukweli, sababu tunaweza katokea madhara kati ya bani na wewe na mimi. Ile laptop imepotea.
Kipenga, kama una swala la kuongea usipende kuongea maneno kama hayo mbele yangu mimi.
Tushirikiane kama tulivyoshirikiana kuipata laptop, basi tushirikiane kuitafuta.
Fanya ufanyavyo, laptop irudi.
Roki.
Achana na mimi, fanya nilichokwambia.
Sikia. Sikia, kwambie kitu kimoja sawa? Masuala kufuatia fuatia wanaume za watu, angalia, nitakuja kufanya kitu kibaya, sawa? Utaingia sehemu mbaya. Unanielewa?
Mwanangu. Vipi?
Homeboy vipi?
Baridi.
Kama kawaida.
Ile ile shoga.
Naona mpango. Umguli kwa kwako mwanangu, kwa kuibukia magetoni.
Mwenyewe nimekufuata wewe. Si unajua zile. Nasema nini mwanangu? Umeona mzigo? Mzigo juu mwanangu mimi nimekuletea wewe. Sema mzigo mimi nimepewa na mtu. Mtu mwenyewe demu.
Chura gani mwanangu kakuletea?
Chura gani? Chura mimi kaniambia kwamba hii ni kasukumu. Si unajua si ndo masela mavi wa mtaa.
Ile ile yani.
Kwa ina maana kasema ile mimi nikasukume. Sema humu katika mazingira humu juu humu kuna vitu ile humu kuna kabla ya yote humu kuna video.
Video gani? Sasa mwanangu wewe nami tushafanya mauaji mangapi mwanangu?
Sisi tushatoa watu makolomeo. Hilo mbona tatizo dogo? Hey, sisi tunaenda tunaiformat hapa tunaenda tunaiuza. Kwanza ngoja nikague shika kwanza.
Chagua kwanza mali hiyo hapo.
Mzigo ngai kabisa mwanangu.
Oa mali mwanangu hiyo hapo, mali ya kwenda.
Mwanangu kazi mpya kabisa hii mwanangu.
Kazi.
Mbona mwanangu nikimpelekea mwanangu pale CD pale anauza CD pale mwanangu fresh library kwake pale anaiuza faster tu hii mwanangu.
Sasa sikia hiyo hapo issue unajua. Mimi nimepoa na chula, si unajua chula kantunuku wewe mwanangu nini, si unajua zile.
Hii mwanangu mbona hii mwanangu mpya hii nikimpelekea mwanangu CD tu pale mwanangu anaiuza pale Tandale mitumbani nikifika tu mwanangu nigete hela kidogo baridi tu ya.
Askari wangu, chukua hii hapa kasukume. Swela kidogo, unajua hiyo hapo kumbuka kwanza nimepewa mimi.
Sikiliza nikwambie kitu sasa. Hii tunapiga window, tukishapiga window kwa maana tuna format kila kitu. Tukisha format kila kitu sisi tunauza.
Au si?
Sawa?
Dua.
Haipingiki hii mwanangu.
Dua nene ipingiga tena kinga.
Sasa sikiliza mwanangu. Vipi tunaingia mtaani kwako au
Sasa mtani kwangu mimi ndo natoka tena ningie mtani kwangu huko mafi twende huko.
twende kwa Side moja kwa moja au vipi mwanangu?
Au si?
Najua unanifahamu. Niangalie vizuri. Hujai kuniona sehemu yoyote na hujai kunisikia. Mimi naitwa Mr. Loki. Nimeshaikumuua baba yangu. Nimemuua mama yangu mzazi na wengineo kwa vitu vidogo. Huwezi ukanisumbua. Na kuomba uniambie laptop iko wapi.
Mimi sifahamu chochote.
Umesema? Ufahamu? Na kuomba uniambie laptop iko wapi. Na mbona laptop iko wapi? Laptop iko wapi? Eh, unaongea? Ah, relax. Ongea mwenyewe. Laptop iko wapi?
Laptop ishafika katika kituo cha wapelelezi.
Umesema?
Laptop ishafika katika kituo cha wapelelezi.
Nasumbua na nini?
Mambo vipi kipenzi?
Safi.
Sijui unanikumbuka.
Nakukumbuka.
Nakumbuka tumekutana juzi kwenye kigodoro kwa
Wewe si ndo Ngadu?
Ya, kumbe unanijua na nilikuita kule nyuma, sema kuna maneno tulizungumza ila sikumaliza kutokana na mimi nilikuwa nina mambo mengi. Si unajua bwana.
Eh.
Sema mazingira, ninachoshukuru umekubali wito. Na mimi nashukuru leo tumekutana.
Tumekutana.
Basi haina shida. Sema nini sasa? Kuna kitu nataka nikupange hapa. Mimi nakupenda sana.
Nafurahi kwa kunipenda Ngadu.
Kweli. Kweli kabisa.
Nafurahi, nashukuru maana sijai kupendwa mimi ujue.
Kama utakuwa umeliziana na ninavyokuambia, tutoke hata mimi na yeye sasa hivi kwanza twende tukatafute mazingira tukae tuongee.
Ngadu, kwa swala hilo usijali. Ila tu unajua pale kuna shughuli.
Nyumbani kwenu pale.
Lakini si umenipenda?
Ya, nimekupenda sana.
Basi nilikuwa naomba uninunulie kijola.
Swala la kijola usijali, ukishakuwa na mimi bwana Ngadu, hilo swala limeisha. Yaani unatakiwa upendeze. Sio kijola tu, utavaa kila kitu. Viatu vyenyewe naona hapo kidogo vimechoka hivyo. Unajua utakuwa upate viatu vizuri, yaani upendeze. Mtu kwanza una umbo zuri. Hapo uliokuwa naye akupendezeshe bwana.
Eh, natakiwa ni wake.
Mtoto kama wewe hivi, wewe lazima nikupendezeshe. Unajua bwana. Sasa kimazingira kuhusu swala la kijola usijali. Sasa tunafanyaje?
Kwa ndo hivyo.
Basi haina shida, zuia hii hapa eh. Chukue kijola hiyo chenchi unabaki, kama utanunua lotion utajua wewe, kama kope utajua wewe. Sema mazingira leo tukutane kwenye kigodoro pale. Au si?
Usijali kwa swala hilo tu.
Eh.
Usijali, mbona mimi nakuja.
Usije ukazingua, mimi sio koti bwana hela, au sio bwana? Eh, fanya hivyo mimi ninavyokupenda.
Usijali. Usijali mwana.
Au sio bwana? Ila tukikutana kwenye dundo usinizingue wewe, njoo nitakulinda hata hela kwenda kuchukua juba, au sio bwana?
Usijali.
Baridi bwana, unajua bwana mazingira yenyewe. Yaani ukizingatia na mimi nitakuzingatia.
Haya, kwaheri.
Haya poa bwana. Ah, mtoto mzuri wewe.
Wewe bwana.
Oya.
Unajua ni mpumbavu. Ale, tumefika.
Oya, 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 vipi? Wapi huko?
Hamna.
Kwa shangazi.
Mbona mna mbwela mbwela?
Shafika.
Tumefika tu hapa.
Shangazi.
Unakaa hapa sasa hivi au sio?
Kawaida yetu.
Kawaida tu.
Afu sikilizeni, mimi sielewi saizi hapa.
Ndio bwana.
Hem, nipe maji.
Maji.
Nipe maji hayo.
Fresh.
Oya.
Ya.
Fresh.
Nimekupa maji fresh ya.
Fresh. Sio kinyonge hivyo ndugu yangu sasa.
Mbakishie hata kidogo basi.
Utoi au sio?
So
Utoi. Utoi.
Mimi nimetoa.
Mimi stoi.
Za
Wewe.
Ah, wapi bwana?
Unasemaje?
Eh?
Nipe chips.
Sio chips, madaftari.
Nipe kwa kifuko kwanza.
Eh?
Nipe kwa kifuko.
Hiki.
Mimi naletea habari zako nyeusi, unatembea tembea ovyo na vyakula. Unaletea habari zako za kumbwela mbwela. Usinimbwelee, umesikia wewe?
Panga.
Unalembea lembea unanijua. Usiniletee mimi mbwai, sawa? Mimi yani nakuharibia faster.
Haina shida, haina shida kia Mungu tena mimi sikuletei tena.
Sawa. Kilo safi.
Katumie bwana blaza.
Shoka. Tembeeni basi, tembeeni.
Haina shida. Shida mimi natambaa ndugu yangu.
Mapema. Oya tambaa mwanangu.
Sema nini mwanangu? Wewe unazingua siku hizi yani. Yaani siku hizi mimi sikusomi kabisa. Yaani nikikwambia njoo maskani nini, hauji. Hauji kwa wakati.
Unajua nini baby? Saizi nimebana sana kazini. Bosi amenitight kinoma yani. Lakini usijali baby, tuko pamoja.
Au kisa unapendeza pendeza siku hizi unajifanya shalo shalo nini?
Amna. Sio hivyo, bosi wangu ndo ananibana sasa hivi, ndio maana unaona niko hivi. Lakini tuko pamoja mpenzi wangu, wala usijali.
Mambo vipi?
Ah, shwari vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Oa kuna mchongo hapa.
Ah, kuna mchongo? Leta sasa huo mchongo.
Kuna mtu ana kazi hapa anataka Kigoma kesho.
Kigoma?
Kwa apange mazingira washikaji wale kesho ndo hivyo.
Advance ushachukua? Sio na mapanga tu ana.
Kama mchongo fresh nikachukue sasa hivi hadi basi. Sema mapema sasa 6 ndo anatoka.
Ah, basi fanya hivi basi una.
Poa poa basi.
Ah, poa poa.
Anapandisha juu hivi.
Kuna issue fulani hivi kwa Mama Bonge. Jumatano, wiki ijayo Jumatatu ana shughuli yake.
Mama Bonge yule pale Manzese pale.
Msikiti akione pale bwana ana kefu kefu yule.
Ah. Yaani sijui itakuwaje hiyo siku maana mjole pale mama katika masuala ya pombe.
Umeona? Yuko vizuri.
Mimi namjua yule mama shughuli yake anajipanga.
Umeona?
Alafu tutakula bange gongo.
Safi. Jamaa bwana nilijua tu.
Yaani safi.
Ila nini chura wa?
Chura kuuliza tena ndugu yangu. Tunajua kigoma chetu kinatikisa Manzese nzima hii.
Nini wewe?
Sema kabisa inabidi tuelekee kwa kina nani wale.
Oa njoo basi njoo. Njoo.
Vipi? Usifanyane hivyo bwana.
Oi. Vipi?
Baridi vipi?
Sasa
Mama njoo huku basi.
Msikilize basi wewe. Vipi wewe?
Ujue mwamba wewe una kesi. Ikesi na itakitela. Hakuna zunguzungu, hakuna mgambo. Au sio?
Safi.
Ana kijana kunipiga mimi. Kijana kunipiga mimi. Kijana kunipiga nijui mimi kijana.
Dharau.
Tulia. Ah, kabla za kijana mimi kanipiga mimi kijana.
Maana yetu na wewe unajua unachukulia poa unajua.
Wewe mimi mtao nijui mtao, unanipiga mtao nijui mimi kijana.
Unataka kutudhulumu tatizo lako na mwenzako.
Sasa vya gani vya gani vya
Unajua Kanumba.
Msifanye
Huyu katupa shughuli ujue.
Shughuli gani?
Ya charobaro
Ah, si ngoma ngoma vyao siku wampatia.
Ngoma ile.
Vya gani sisi
Unataka nini?
Shida yenu mnataka nini? Tembeeni.
Jikataeni bwana. Jikataeni tokeni. Jikataeni.
Vipi Aksi?
Nini?
Mbona kama hivi?
Kama hivyo nini?
Unachoshtuka wewe unashtuka nini? Kwa hiyo ina maana mazingira wewe umezingua au sio?
Nimezingua kwa lipi?
Kwa hiyo ina maana wewe kimazingira kila ninavyokupanga unazingua. Juzi umechukua hela yangu sema unanunua kijola tutakutana, hatujakutana umenikimbia. Sasa vipi?
Kwani wewe uliongea na nini mimi mpaka nikutafute?
Wewe tumepangana fresh kwamba kwenye dundo mimi nikufuate afu baridi na ukanidai hela ya kijola mimi nimekupa kimazingira umenikimbia.
Nisikize nikwambie. Kwako wewe nilikuwa nahitaji pesa, tuna pesa nimeshazipata, sawa?
Kwa hiyo unataka pesa wangu mimi nachimba pesa.
Sina haja ya kutoka na mtu kama wewe.
Unasemaje?
Eh.
Kwa hiyo ulikuwa unaona zile pesa mimi nachimba au si?
Utajua mwenyewe, ila mimi kuna mtu ninayempenda, si wewe.
Kuna mtu unayempenda, basi wewe na wewe bwana wako mtaenda kuitimiza haja yangu ninayoitaka. Wewe hapa leo kwenu uendi mguu kwa mguu mpaka magetoni.
Magetoni. Unafurahisha lakini
Kwanza wewe unaongea sana, nisimalize maneno hebu njoo.
Sema mwanangu
Umefeli juzi.
Nimeferi kitu gani mwanangu?
Sasa mimi siku ile nachukua mitambo, wewe mwisho wa siku unanivizia unanipukutisha. Sasa mambo gani mwanangu?
Sikiliza nikwambie kitu ujue mwanangu. Kweli sisi tunafanya usela au vipi? Usela unafanyika lakini sio maeneo ya mtaani mtaani kama hapa. Watu kweli kweli
Sio mtaani yule anamjua nani yule bishotu.
Wewe mwanangu, mwezi wa Ramadhani kama huu hapa unaiba uogope afu unaiba hapa hapa mtaani.
Sasa mwezi mimi unanihusu nini bwana?
Tatizo lako una tulia basi, tulia kwanza, tulia kwanza.
Angalia mazingira yako ya kula. Sasa unaniambia habari ya mwezi. Yule bisho.
Subiri kwanza, wewe unapiga kelele, unapiga kelele, unapiga kelele za nini? Unampa faida nani? Tuwenzio kuiba watu wanaiba lakini hauibi pande hizi. Unaiba Mwananyamala, Kigogo. Wewe unaiba hapa hapa maskani kwetu Kamongo.
Sikia nikwambie kitu, yule bisho, yule pale yule bisho katoka huko anafuatilia demu. Mwenyewe nikaona hajulikane na mtu yoyote, ndio maana nimempukutisha. Ila wewe mwisho wa siku unanivizia, unanipukutisha, unachukua mitambo. Hayo mitambo umepeleka wapi?
Sikiza nikwambie kitu. Mimi nimeenda kumrudishia. Tatizo lako ulichokosea nini?
Sasa kwa hiyo unajikuta Yesu sana au wewe nani?
Tatizo ulichokosea nini? Umeiba mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani yani watu wamefunga, wewe unaiba.
Wose angalie mwezi Ramadhani bwana. Wose tumeruhusiwa miezi ya kawaida tuwe na dhambi. Ila Ramadhani, oya
Anataka utende mema.
Oya, vipi mase?
ofisa.
Ah.
Poa baridi mchizi boti.
Niambie mwanangu.
Baridi.
Ile ile.
Poa show kali.
Oh, sema nini wanangu? Sema wanangu mimi nimekuja hapa si unajua zile. Nimekuja kuwapanga ndomboli si unajua. Mungu wewe kuna mtoto kaita dharau si unajua zile.
Dharau gani?
Kaita dharau.
Kuna mtoto mwanangu kamzingua chula wangu.
Mzingo wa shemeji yetu.
Kamzingua shemeji yenu si unajua.
Demu wako wewe.
Ile mwangu mimi.
Da kweli kafeli wewe.
Oya.
Alafu dakika za mwisho nimeelekezwa kila kitu.
Kila kitu.
Sikiza nikwambie kitu.
Unajua zile.
Sisi tunajijua kabisa sisi waone mademu zetu chula au vipi? Na chula wao hawana gharama mamadela shilingi 6,000 manzese baridi.
Kweli. Kibosi.
Sasa mjinga mjinga kama anakuja kuleta miayusho ujue hakuna kumlembesha.
Au si? Kwa moja na mbili vipi?
Hapa hamna cha msingi zaidi ya kuondoka au tunafanyaje bwana?
Sio tunafanyaje? Tatizo lako wewe una mapepe tu. Punguza mapepe kwanza. Tatizo lako wewe kipondo mwanangu unakuwa na mapepe. Vitu kama hivyo hapa havina mapepe. Hebu tulie kwanza.
Jamaa mwanangu napenda.
Wewe tulia kwanza, niachie mimi. Mimi si ndo mkubwa wetu.
Oh, napenda kutuona feli wewe. Sasa nataka tutumie sheria twende kituoni au uyawezi nini mwana?
Tumia akili. So siyawezi mwanangu. Yaani we subiri, we umeleta taarifa hapa
Achukuliwe.
Mimi nimeleta taarifa.
kwa waganga wenyewe au nani mwenyewe. Wenyewe sio tunajua kama mimi doni pande hizi hapa mimi mwanangu mimi mwenyewe wananijua au vipi?
Oh, dakika 0 sasa tunampukutisha. Hii
Poa ndo vile vile.
Sasa sikiliza. Wewe unapajua anapokaa?
sema kale kazala
Oa wewe poa tu moja na mbili mwenyewe nazielewa fresh. Kwa kama vipi?
hadi mtaani kwao.
Ile ile kama vipi hivi.
Tunafanyaje? Tuondoke sasa hizi tukampukutisha.
Mimi si ndo mkubwa wenu.
Oh mama, mapenzi upofu hayachagui, unaweza penda popote, ila kwangu nakupiga stop.
Wewe mwanangu huyu si ndo kachukua demu wako, si ndio?
Dem gani?
Oya.
Vipi blaza, mbona sikuelewi?
Wewe unaelewi nini mwanangu afu mazingira yao design kwamba wewe usijifanye kama hujui mwanangu. Wewe design kwamba umechukua demu wa machizi boti nini hapo?
Nielekezeni sasa dem gani? Mimi bwana sielewi kwanza, sielewi au yule dem mwenyewe kala vyangu tu bana mimi unaona.
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe hujui kama shemeji yako yule, wewe hujui kama shemeji yako.
Ah, yule dem kala hela zangu sana ni yule dem yule.
Sasa kala hela zako. Wewe jana umemchukua demu sijui afu mwanangu mimi mchezo boti anakuja kunipanga kwamba umechukua demu wake afu umeenda kufanya mazingira yako. Sasa sikiliza.
Wa yule dem anakula hela zangu sana, juzi nimempa hela yangu kaenda kununua kijola alafu mazingira yenyewe ni ile hajanipa yani.
Sasa wewe hujui kama yule demu au ni wewe hujui kama yule demu au.
Kumbe demu wenu, basi baridi waone si mnanielekeza tu mazingira mimi naachana naye.
Sio nakuelekeza ndo nini? Sasa mwanangu yule demu unajua kabisa yule pale demu wa machizi boti afu unakuja unashobokea mazingira yako.
Baridi sema kwa sijajua blaza.
Vua shati.
Blaza ndio nimesahau kila kitu.
Oya, chukua simu hapo mwanangu.
Wa mimi sina simu au ni yani mimi sina simu. Sema wanangu tambo hilo mnachukua sio langu.
Wewe kausha. Wewe nini wewe? Afu hapa naona kuna mtu anaafia na kupigia huyu Zaina huyu sasa wewe nitaenda kudili naye.
Wauni sema hivyo vitu vyenyewe si mnajua wanangu.
Wewe.
Baridi bana.
Tuvulie viatu. Vua viatu mwanangu afu sikiza ngoja mtu
Ah, baridi navua fresh usije ukaniua.
Vua. Wewe vua viatu.
Baridi na baridi hichi hapa.
Fanya fast.
Hivi viatu nimechukua bei kubwa mabla.
Wewe vua viatu fast.
Sema baridi tu. Nasema mimi nakujua blaza.
Wewe bado mkanda, toa mkanda.
Kwa machizi boti yule mwenyewe mikala hela yangu unajua ndio maana mwenyewe nimemfanya mazingira yale pale yale.
Wewe kama kala yako hujui kama yule shemeji yako. Afu unaleta
Sijaelewa mimi ningejua mimi mfikiri ningemfuata yule mimi singemfuata ni utaniua blaza.
Sasa sikiliza mwanangu.
Niambie blaza.
Ni chumi.
Ah, blaza kivipi sana kubusu mbona sielewi?
Wewe umechukua demu wa mshikaji hapo mazingira nini ameenda amekubusa, yani busu na mimi ni busu.
Baridi.
We bado wewe, hebu nichumu vizuri. Asante. Ukiona demu wa mchizi boti nini hapo anapita, ona kama umeona chuku ya mkweo sawa?
Ah, baridi fresh.
Sawa. Ah, tembea.
Ah, sema mngenigea vitu vya baridi.
Tembea. We nini wewe? Alafu sikiliza nikwambie kitu, ujue mazingira hayo, ujue mwanangu, ujue hii unaleta namba sio ujue. Wewe unachukua machi, wewe hujui kama demu wauni yule.
Sema mimi nakujua blaza.
Zetu sisi tunajijua wenyewe, hawana gharama, gharama kijola tu manze. Sasa unakuja mazingira hayo unachukua chukua demu wewe vipi? Siku akileta dharau dharau kama zile pale za kuchukua mademu wa machizi boti nini, wewe unatoa taarifa mapema.
Oh, unajua niambie vitu. Wanangu niambie kitu. Kitu kimoja nataka kusema hii maskani au vipi? Hii jinsi ninavyoishi maskani. Unajua sheria maskani jinsi ilivyo au vipi? Inajulikana. Na kama wewe msela huwezi kuwa 4. Namaanisha 4 folena. Msela anatakiwa na roho moja, sio roho hii. Ukichanganya roho ya tatu unakufa.
Wewe unajua nikwambie kitu wangu. Leta kwa mazaga haya. Wewe kitu tumepiga.
Kama zaga.
Tumepiga mazaga au hivi?
Kama zaga.
Unaona kwenye nguo hivi. Mimi nimeanua kwenye kamba huko nimekuta wajinga amenikanika. Bora wanangu.
Sherehe maskani lazima uunge. Hiyo tamaa. Utaunga unge.
Hapa aungi wa mtu wala nini. Afu stali zako za kujifanya tembo, juzi umepigwa pale ngumi moja chali, sisi tumekuacha. Sasa hizo tutaka kukuletea utembo. Maskani kuanzia leo mi tembo mimi hapa. Afu haipingwi au vipi wanangu? Oya au vipi wanangu? Hapa haipingwi wala nini.
Utaunga ungi.
Oya sikiza, unabii kitu wala nini? Hapa hakuna mtu anayeunga.
Utaunga ungi.
Haungi mtu hapa.
Tunasumbua serikali eh? Tulia. Tia pingu wote hapa.
Anatupa nini kwanza?
Kaa chini. Kaa chini.
Bas bas.
Wewe.
Tulia. Tulia.
Mba, wewe unatupa nini?
Eh?
Nyinyi ndio masumbua serikali eh?
Hamna mjomba.
Ila
Sio mimi huyu hapa. Huyu.
Subiri basi.
tia pingu wote hapa.
Kwa sisi tumefanyaje blaza?
Tulia. Nifanyaje hiyo nini mshika?
Ah, sijashika mimi.
Unatupa ushahidi?
Oh, hamna mjomba.
Wewe unatupa ushahidi?
Subirini basi wanangu. Unajua vitu vingine bwana. Wakumalizana. Unasemaje bwana?
Hemo wasikilize.
Au vipi jamani? Hiyo vitu vingine vya kukaa vya kuelewana au vipi bwana?
Ongea herufi kubwa basi.
Nyie si sungusungu, sisi maskari wa mtaani. Hiyo vitu vingine vya kuongeana tu.
Oya oya oya, sikiliza mwanangu. Alafu wewe unakuwa boya kila siku mwanangu.
Oh.
Hawa mamwela tu mwanangu. Alafu hawa manyungu tu.
Wewe unatazama tulia.
Subiri. Basi natulia natulia.
Wewe unaongea nini?
Natulia.
Unasumbua serikali nini?
Ah. Oya mwanangu, si kila siku je tunaongea hapa.
Kwa hiyo oya,
Alafu maskani kila siku nyinyi mnakuja mnakuwa mnazingua.
Sikiliza mimi.
Sisi tunaongea kila siku mwanangu.
Wewe kausha, nisikilize mimi.
Sio tukusikiliza mwanangu, tatizo lako unakuwa boya kila siku.
Au vipi bwana? Huyu sikiliza, huyu dambo sio lake, dambo la kwangu. Au vipi? Je, mnaelewa mazingira kwangu?
We nini mwanangu?
Wewe
We kila siku mwanangu unakuwa unaongea huo, kila siku sisi tunaongea mwanangu, we vipi mwanangu?
Wewe boya. Wewe hata nimeausha bwana.
maliza basi pasta poa.
Nyie si sungusungu wa mtaani? Si ndio maskari wa mtaani, maskari sasa mfano maskari wa mtaani.
Hamna noma. Hamna noma, maliza maliza twende basi. Ndio.
Sasa mimi naongea.
Mchoro sio leta maboya kwa maskani, leta maboya alafu ya.
Kwa hii mitatu hii.
Fresh.
Bokojelo wewe, bokojelo wewe.
Wewe usikonde fresh. Usete maboya siku nyingine basi.
Au vipi?
Fresh.
Haina noma. Fresh.
Wewe vipi mwanangu? Bwana kwa mwanangu ndezi kiasi hicho hapo, kila siku tunaongea. Sisi kila siku tunawapa hela mwanangu.
Simuelewi.
Siku nyingine inabidi WhatsApp town wanatukarushia. Unajua wanatucholesha kitaani huko.
Wa, achana naye tuondoke bwana.
Wewe mwanangu vipi hapo nitakuja nikupiga mbichwa ujue mwanangu, ile kato yako ujue unaletea ujue.
Achana naye. Bwana, achana naye bwana. Achana naye huyo.
Wewe vipi?
Wewe unaongea tu kiboya.
Boya wewe.
Hatukuelewi. Wakati simu nalipiwa, hata kituo cha polisi ukikamatwa lazima utoe hela ndio raiani. Hawajui kusoma na wasungusungu hao. Nyie maboya. Chachuko. Nguze kitu. Hivyo umefikiria nini mpaka umemwacha mke wako Latifa yule?
Kaboka. Kwanza naona kama ukianza kuniulizia habari za Latifa, sijui mke wangu Latifa, naona kama unanikumbushia machungu tu. Sababu Latifa ni mwanamke mmoja ambayo mimi nilimfanyia kila kitu na nimempa kila kitu, lakini hakuweza kunisamini. Lakini Latifa, kitu alichonifanyia mimi Latifa, sihitaji kuwa tena na mwanamke yoyote. Latifa nimemuoa kwa ndoa. Latifa watu walikula ubwabwa mpaka wamefunga kwenye mashati, sherehe yake. Latifa mimi alikuwa ananipiga barabarani kama mbuzi. Lakini hata kama wewe unanasa makofi, ninase makofi tu ndani. Yaani tukiwa kimya kimya unanasa makofi. Barabarani mimi mimi unanizalilisha.
Hata mimi uko babani na magombana ni mimi. Eh? Wewe unashindwa kukaa nyumbani ukatulia wewe. Kuna vipindi vya kuangalia kwenye television, kuna redio kusikiliza, unakwenda kupiga story pale. Story zina faida gani pale?
Sio nataka sasa tuniburuze buruze mtaani kwa kila mtu ajue.
Na kuburuza ndio pale kuna unafanya nini? Unafanya nini pale umekaa unafanya nini? Wewe unapenda kunielewa wewe? Hivi wewe una akili? Una kitu gani kwenye kichwa chako wewe? Mbona kila siku nakuelewesha mtu mmoja?
Lakini mimi nilikuwa na rafiki yangu Lameki tuko tunapanga biashara zetu.
Ulikuwa na rafiki yako unapanga biashara kwa kunisema mimi. Mimi shetani ndani ya nyumba. Ndio.
Mimi nilikuwa nataja mizimu ya milima ya Kolelo Morogoro.
Mbona unakuwa mwongo siku hizi? Alafu kwa nini unakuwa na tabia mbaya siku hizi wewe eh?
Ha? Alikuwa haijui kabisa thamani ya mchi ukiwa kwenye kinu. Na hakuna mwanamke ambaye nilimpa kila kitu kama Latifa. Yaani wanawake, ukinizungumzia masuala ya wanawake mimi naona kama unazungumzia Israeli au unazungumzia jana. Lakini mwisho wa siku mimi naona kwamba tuliache tu. Kwa mimi sitaki kulisikia kabisa habari za Latifa wala habari za mwanamke yoyote. Mimi maisha yangu sasa hivi ni usela tu.
Kwambie kitu Mtechuko. Labda Mtechuko nikupe kisa cha rafiki yangu mmoja kuitwa Mshabobo. Mshabobo siku moja alikuwa anaumwa. Mshabobo alikuwa ni mkorofi sana. Tena alikuwa mtata sana. Yaani hiyo habari yako kwa vitu vya kali. Baada ya kuumwa Mshabobo akatoka zake hapa anakwenda hospitali. Sikiliza kwa makini.
Nakusikiliza.
Baada ya kwenda zake hospitali, daktari akamwambia unaumwa nini? Baada ya kumuuliza, si unajua sheria za madokta, akamwangalia jinsi alivyo, akahitaji kwamba mimi nahitaji mkojo wako. Kwa bahati nzuri pale Mshabobo alikuwa haja kujisikia mkojo hana, akaambiwa nenda hata kwa mdoto utaniletea mkojo. Daktari akamwambia nenda, mkojo utaleta. Akafika zake nyumbani, mara mkojo kisha akaenda kukojoa mkojo wake akaweka kwenye chupa, akauhifadhi kwa muda ule ule, akauhifadhi. Mara mke wake akawa anafanya usafi. Kufanya usafi, kwa bahati nzuri Mshabobo hakusema lolote, kani siri ya kwake, kushirikisha mke wake. Ila Mshabobo kwa mke wake, na Mshabobo alikuwa kauzu kwa mke wake, yeye alikuwa ulizi, piga mabao nini, si yaani ulizi. Sasa mke wake baada ya kufanya usafi kwa muda ule akamwaga ule mkojo. Hofu sasa, unajua
Kwa ikawaje?
hofu sasa ya mwanamke. Mwanamke anaogopa kumwambia mume wake. Umeona bwana? Basi pale bwana mwanamke akaenda kukojoa yeye, akahifadhi mkojo ule wa kukojoa mwanamke akaweka pale na kuhifadhi pale pale, kuhifadhi mume wake ule mkojo. Mshabobo sasa akachukua ile chupa yake mkojo bwana. Mshabobo hapo hajui lolote. Akachukua ule mkojo wake, akaondoka wapi? Hadi hospitali. Hospitali kama kawaida bwana, kwa bahati nzuri akamkuta daktari yule yule tu. Akachukua ule mkojo, akaenda kupima. Kupima sasa akawa anamuuliza Mshabobo, je, huu mkojo ni wa kwako? Mshabobo ajui lolote, akauliza, ya mkojo ni wa kwangu. Daktari akamuuliza kwa mara ya pili, huu mkojo ni wa kwako? Mara ya tatu. Daktari kama kawaida akaamua jibu mapigo. Akamwambia mkojo una mimba miezi mitatu. Pale pale kwa muda ule ule. Mshabobo kwa kutaarifu sasa. Siku zote mapenzi hayana ubondia. Kubali kwa mjinga kwa mwanamke wako. Mbona anakuwa shega tu shega.
Sikiza ngombe kitu Bwana Kaboko. Kweli najua mapenzi hayana ubondia. Lakini kwa sasa hivi ukinishauri masuala ya mwanamke naona kama umenishauri jana. Mimi nakukubali sasa hivi, kwanza ushaanza kunifundisha mazoezi au vipi? Mimi habari za wanawake usiniambie. Mimi naona tu sasa hivi unifundishe mazoezi nikae vizuri, nitafutie mapambano. Mimi sasa hivi nataka niwe bondia mkubwa kama Adamu Maugo, Francis Cheka kutoka Morogoro, kama Omari Zinga, kama nani huyu Manginyo sijui.
Baridi. Light ndefu, jabu ndefu. Light ndefu, jabu ndefu.
Wewe mwanangu, tena afadhali kichangu mwanangu. Huyo mwanangu mshikaji vipi kichangu ule?
Nani?
Si ule baria mwanangu ule mwenye mshikaji mfupi mfupi mwenye kitambi mwenye vilastalasta kichangu ule.
Alifanya nini kwani?
Mwanangu mshikaji anataka kumzingua sister rafiki yangu ule.
Kamzingua sister?
Umesikia mwanangu kiploti zima anajua mimi nani ujue mwanangu kichangu ujue.
Singo kamfanya nini sasa? Maana unaona anapiga kelele kafanya nini?
Mwanangu umenisikia sister kaja pale ananiambia au sio bwana ule kitaka kaja pale kamuibia.
Kamuibia?
Kamuibia ndio mwanangu.
Na wewe yule dada anapoibiwa wewe ulikuwepo wapi?
Kila mimi nikwambie ujue. Sitabaka kaja uniambia au sio bwana? Kaja uniambiaje mwanangu au sio bwana? Kaniambia bwana kuna mchini kaja hapa kanipola hivi na hivi na hivi na hivi. Kanitajia mpaka jina lake. Sema jina lake kidogo nimesahau. Sema ule pale baria mwanangu anaka pale. Hapo float nzima. Unamjua mimi nani mwanangu katika hiki kitaa yani?
Sikiliza, kwa sababu muda ule pale au sio bwana? Wewe uliponipigia simu ukaniambia bwana uko wapi? Mimi nilikuwa kwa kina Nembo. Umeona bwana? Tulikuwa tunapanga itikadi kuhusu nini mambo ya mpira. Umeona? Sasa sikiliza ndugu yangu au sio bwana? Hapa cha kufanya au sio bwana? Tutoke hapa mguu wako mguu wangu au sio bwana? Twende tukatembelee maskani zao zote au sio bwana? Sisi popote vile.
Mwanangu vipi watu zetu tu kichangu yani.
Baridi tuanze kama vipi?
Watu zetu mwanangu. Sasa kuchukua vipi mwanangu? Sitaka kuchukua vipi mimi siwezi kichangu yani.
Sasa huwezi ukaruka kama nguru kote na wewe ukaonekana kama mtu mzima. Ushachukulia twenzetu basi. Sasa wewe kutokana na hapo unapiga piga makelele kila.
Mimi mwanangu umenisikia nikwambie kichangu kitu kama iko hapo mwanangu. Mimi siwezi kuchukuliwa kichangu mimi nakwambia.
Mimi nimekwambia kabisa sasa wewe unapopiga piga makelele kama hapa mtaani unanuka kama nguru au
Ndio mimi kifloti mambo mimi kimeusha mimi nakwambia mimi sitaki ujue.
baridi twenzetu basi.
Kwa baridi tuanze tu mwanangu. Mimi baba kimeusha mimi sitaki mwanangu ujue.
Twenzetu kama
Ilikuwa kwa Mbinde.
Pole.
Ah, oya mwanangu.
Oya vipi?
Tulia mwanangu, wewe nini?
Tulia tu basi.
Oya.
Vipi je?
Wewe tulia, tulia. Nitakushini hapa.
Msaule, msaule. Msaule bwege. Angalia na mifuko ya nyuma.
Wewe bado hela wewe. Wewe utatembeaje na wewe? Ah. Wewe unatembeaje na hela ndogo wewe nini?
Mwanamume mzima ana buku.
Unasikia? Kwa tuchukue na hii hapa kabisa.
Hivi?
Wewe kaa.
Kaa vizuri bwana. Tulia.
Mwanangu ujue nini? Huyu hapa mwanangu aliniletea wauni, mwanangu amenipiga. Ushaelewa mwanangu? Sasa kwa Mbinde.
Hawaja kubomoa. Ah, pole sana. Bwege huyu. Sasa sikia, bado umesahau kitu. Unajua umesahau nini? Tuchukue kengele zake. Tuzikate.
Mgeuze.
Tutoe kengele.
Nikwambie kitu. Kengele mimi naona tumwache.
Kengele
Zaidi yule. Ila sikiliza nikwambie kitu. Kawapi taarifa marafiki zako sijui nani? Waambie bwana yule Yesu leo kwa Israeli, sawa? Sawa eh? Nyanyuka huko kwanza. Geuka hivi. Sikiliza wewe. Unakumbuka siku ile pale uliniambia mimi nikupige busu, si ndio?
Huyu mchumba tu mbele ya demu wako nataka unipige busu. Pige busu.
Fanya hivyo.
Piga busu.
Eh?
Busu.
Ah, nipige busu leo. Nipige busu. Nipige busu.
Piga busu.
We, piga vizuri, piga vizuri. Asante.
Bwege wewe, piga na wewe.
Kimbia, kimbia. Kimbia.
Aya, ah. Ah. Starling mwenyewe. Ah. Ah. Aya, ah. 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 Awesome. Awesome.
Mimi sio hasira, Doto, mimi sio hasira. Mimi kinachonifanya.
Ah. Awesome. Wewe boss. Ah.
Umeona? Oya mwanangu sikiliza, oya mwanangu. Oya. Inakuwaje mwanangu?
Aya.
Hivyo mwanangu kichako yuko wapi?
Ah. Some boss.
Oya mwanangu.
Huh?
Mwanao yuko wapi?
Mwanao yuko wapi yule mwanao unamjua yuko wapi?
Oh. Mnaongea na mimi also.
Ndiyo mwanangu, mwanangu yuko wapi mwanao?
Ani Big Vamp also. Mchamchachuko also. Mwanangu wa kweli. Aya. Oh.
Yuko wapi mwanangu?
Oh, mwanangu wa kweli mchachuko. Oh.
Unajua mwanangu sitaki kujifaona nyeta ujue.
Oh.
Umenielewa kichangu nikwambie kitu kimoja mwanangu?
Also. Ah.
Umenielewa kichangu? Oya wewe.
Oh.
Sisi tunyetee hivyo ujue. Sisi wenyewe tunaweza tukanyeta mwanangu hivyo sivyo hivyo ujue na kutuletea wewe umesikia?
Oh. Sasa sikia kompeni kitu sasa. Anipiga makelele, mkija mlibidi mjiunderstand. Mjiunderstand. Na nalibia simu zangu.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Umesikia Sadenda nikwambie kitu mwanangu.
Eh? Also.
Ujue yule mwanao katuletea 4 ujue.
Oh.
Kaja kumpola sister ujue. Umenelewa?
Kavempa also.
Sisi wenyewe ujue machizi mwanangu, umenelewa? Yaani sisi wenyewe machizi mwanangu kama yeye ujue kichangu. Wewe usifa unanyeta mwanangu. Mwambie mwanangu, tena mhabarishe mwanangu.
Oh. Oh.
Mwambie pacha anakutafuta mwanangu.
Also.
Tutamfanya kitu kibaya sisi wenyewe tuna roho mbaya mwanangu. Alafu tena mwambie animfikishie, mwambie kama sisi wenyewe vinega. Yaani si vinega.
Oh.
Mwanangu ninakwambia yani. Sisi wenyewe vinega.
Oh.
Yaani kutokana na wewe mwanetu au sio bwana?
Oh.
Hatuna haja kuongea mengi wala nini kwa sababu sisi wenyewe tuna uwezo wa mtu wote wa kukufanya mwanangu.
Oh.
Sema ndio hivyo mwanangu, mpe habari yake.
Oh.
Sio soma kasongo kide.
Also.
Twenzetu mwanangu.
Also.
Sasa mwanangu hii si lawama hii rafiki yangu hii hapa hii.
Also. Also.
Twenzetu pacha.
Also.
Hii si lawama hii hapa mwanangu, unataka kushangaa mwanangu hii lawama kabisa.
Huh? Also. Also.
Oya.
Also.
Oya. Oya mwanangu umenelewa?
Also.
Oya, umenisikia? Mwanangu, sisi tutamfanya kama Yesu kicha wangu.
Also.
Tutamfanya kama Yesu.
Also. Aya. Oh. Oh. Also. Also. Aya. Oh. Chachuka kangu mpamela wama. Oma leta masengeka. Ola tami madengeu. Ausa ola tami lawama. Oh.
Nani anakuletea mimi maskolofinyo sijui?
Oh.
Nani anakulizingua wewe?
Kame pacha.
Mapacha?
Pacha.
Mapacha wapi hao?
Mimi kama sikana pata vitu vangu masengeka. Ako nyata umefanana na. Ola tama kalama leta mila wama mchachuka yangu. Ah.
Hao mapacha wanafana kama mayai.
Ah. Eh, wale.
Aha.
Eh.
Sikiza nikwambie kitu mwanangu, au vipi?
Oh.
Mimi mwenyewe ndo mchachuko, au vipi? Wenyewe wanapenda kuniita bedui. Wewe si unajua mimi mwanao mchachuko mzee wa kuharibu.
Wabedui.
Mimi bedui, tena zaidi ya bedui.
Eh, najua.
Sasa wamekuzingua kitu ambacho nitakuja kuwafanyia wao, hawatakuja kusahau maishani kwao.
Takata mtu mkono au sio?
Sio kwa kata mkono, wale si mapacha wanafanya kama mayai. Mimi nawakamata na
Sio kombe Toa pesha au sio?
nawapepesha.
Au sio?
Ile ile yani.
Sasa kombe kinto au sio? Nataka mkono au sio umefanana? Nataka ulete mkono. Oh, ayo.
Tusiongee sana, mimi sipendagi kuongea sana mwanangu, au vipi? Cha msingi nini? Si tubinjuke.
Au sio?
Hiyo mwanangu hakuna, hiyo hakuna kulemba, sawa?
Tusepetuke au sio? Mimi naelekea Chidele.
Mbona zingua tena mwanangu wetu go zetu.
Twenzetu.
Wewe vipi bwana?
Au sio? Au sio?
Oya oya oya.
Oh.
Oya.
Oh.
Ondoke basi.
Also. Oh. Movempa also. Also. Also.
Oya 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 oya.
Oh.
Oya wewe sikiliza kombi.
Oh. Mawingu anakuja.
Oya oya sikiliza mwanangu, subiri kwanza. Hebu rudisha kwanza nguo ya watu.
Mvua.
Tuna mtaani huku kunaharibu.
Na wanulia mvua inakuja mawingu.
Mvua ndio nini mwanangu, unaharibu mtaani huku.
Eh?
Si mtaani huku tuko tunaruka kama nguo bado unaiba tena mtaani hapa hapa, rudisha mwanangu.
Nisivempe also.
Sikiza ngombe kitu.
Ah, also.
Vitu kama hivyo unafanya mbali, sio unaiba huku.
Ah.
Eh bwana rudisha kwanza, rudisha.
Ah.
Rudisha.
Ah.
Oya, mwanangu wewe.
Sikupingi Big Vempa narudisha.
Rudisha mwanangu, rudisha.
Also.
Rudisha.
Ah. Sema unanisaliti.
Soko kusaliti wewe mwanangu wewe.
Ah.
Mwanangu rudisha.
Ah.
Iweke vizuri mwanangu.
Ah. Ah. Big Vempa na Vempa. Ah.
Wewe mwanangu unazingua, unaanza kuiba tena mtaani kabisa.
Ah. Unanisaliti also.
Soko kusaliti hapa wewe.
Ah.
Tuondoke bwana, hebu tuondoke.
Also.
Sikiza ngombe kitu, afu hiyo michakato unayoleta sio. Sawa?
Also.
Si huku mtaani mwangu kote watu wanaiba, wanaiba mbali. Wewe unaiba baba mtaani.
Also.
Wewe michakato hiyo sio. Si hapa watu wa mtaani tukiiba, atakuwa watu watutetee. Sasa wewe unaiba hapa hapa, sisi tutatetewa na nani? Hebu tuondoke bwana.
Also. Also.
Oya.
Ah.
Sema mwanangu wewe unakuwa unazingua.
Also.
Wewe mwanangu mimi mikato yako unaniletea mwanangu sio.
Ah.
Mimi kitu ambacho nitaenda kufanyia huko huko mwanangu ataku. So haya wewe jiruke. Hebu
Ah.
mwanangu unakuwa unakuwa.
Ah. Ah.
Sio mwanangu.
Also.
Wewe nini wewe?
Ah.
Hebu tuondoke huko wewe vipi bwana?
Also. Ah. Ah.
Afu wewe. Mwanangu mimi mwanangu sasa mimi mikato gani unaleta?
Also. Ah.
Tuondoke basi tuondoke.
Also.
Oya.
Mevempa also.
Sio kupemba sisi vampire tuondoke mwanangu, unakuwa unazingua matendo mimi unakuwa unazingua.
Ah. Kuja kikomando kivandame vandame. Ah.
Tuondoke basi mwanangu.
Jemedali langu hilo. Choka.
Sasa uko kote ndugu yangu wewe hapo kote unaanza kupiga makelele. Wewe nimeshakwambia twenzetu maskani ndugu yangu. Wewe unaanza kupiga kubwata bwata ndugu yangu kama nguru.
Kule bwana.
Umeona bwana mwanangu au sio bwana? Mazingira ndio hapo. Kote unaruka kama nguru. Kila mtu ajiweka umeona unaongea sana.
Pita nikwambie kichangu. Mimi nikwambie. Mwanangu unajua huko kote mimi naona tunazurura tu mwanangu, mara tunapinya huku tunatokea huku kichangu au sio bwana? Mimi sikuelewi hata kidogo kichangu, yaani mimi natimba kama makilikili rafiki yangu. Wewe niambie mimi sehemu gani tunaenda mwanangu?
Wewe twenzetu sasa sisi ndio maana
Mimi nitakurukia kama makilikili mwanangu.
Toka tukakutafutia mwanamke yule pale. Sasa hivi yule mwanamke mmeachana naye, umeshakuwa mbovu mbovu, yani mbaya, sura mbaya, ufanani mwanamke ufanani, yani hata sielewi. Leo hii umemwacha yule mwanamke unaanza kudanga wewe sasa. Jinsi ulivyo ueleweki, minywele kama Masai miereni ndio usiongee.
Kwa sifanani na mwanamke, kwa mimi mwanamke sasa.
Ndio nishakwambiaje uache huo ujinga wako.
Nisikilize kwa.
Wewe upendi kuambiwa kitu. Kwa nini upendi kunisikia kukumbuka lakini mimi nimeachwa na wewe peke yako, mama kafariki unajua. Mimi ndio kila kitu kwako, afu upendi unapenda kunidharau. Ereni, umeshakuwa Masai siku hizi? Au kabila letu lishakuwa la Kimasai? Eh? Mtaa mzima hapa wananizungumzia mimi. Oh, wanitafutia mwanamke. Sasa hivi mwanamke kamwacha. Eh?
Mimi kwanza nilikuwa sina mpango wa kuoa wala nini. Nyinyi wenyewe ndio mna shobo zenu, ninyi mmeshoboka mazingira, ninyi mmemtafutia demu. Mimi nilikuwa na shida ya demu.
Sasa mbona ulimkubali na mkaishi naye? Kwa nini mliachana?
Kwani mimi nilitoa hela? Si nilitoa nyinyi hela wenyewe mlazisha mimi nioe.
Tulitaka mdogo wangu tulie. Kila siku wewe wizi wizi na wewe, kibaka kibaka wewe. Kila kitu unanipa pressure, nikilala mtu akikimbizwa mimi natoka tu. Nakimbilia sasa sijui ninapokimbilia wapi.
Sikiliza nikwambie kitu sister.
Hivi wewe unakuwa na matatizo kama hayo lakini
Kama wewe unaongea sana tatizo. Sikiliza nikwambie kitu.
nisikilize nini?
Sister.
Haya ndo maisha yangu mimi ndio jichagulia. Haya maisha yangu ya uhuni haya mimi ndo maisha yangu. Sawa? Na nyinyi wewe ndo umesababisha mimi niwe muuni.
Ah, mie huyo? Mimi hapa.
Sister.
Mimi mwanamke ananifulisha. Mwanamke mimi vyombo naosha mimi ndani. Mimi ananiswaga huko mtaani kama mbuzi mimi.
Njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Hapo unanipita kimya kimya hapa. Njoo, njoo, njoo hapa.
Subiri kwanza. Mke wangu tumeanza lini kukaribiana na
Wewe hebu njoo bwana. Ulikuwa wapi muda wote?
kazini mke wangu?
Ulikuwa kazini hata simu patikani? Kazini gani hiyo simu patikani?
Sasa inakuwa kazini simu inakuwa kazini mimi.
Hivi unanitania nakuuliza au unanitania?
Simu subiri mke wangu subiri. Simu ilikuwa ina charge mke wangu, simu ilikuwa ina unanizalilisha mke wangu.
Simu wewe unanijibu nini nakuuliza? Nakudhalisha kitu gani?
Unanizalilisha, subiri kwanza.
Mimi sina kwambia unipigie kila dakika na kila muda unipigie.
Kumbuka lakini unanizalilisha mke wangu.
Nakudhalisha.
Yaani unanizalisha mbele za watu, watu mimi wananiangalia hivi, mimi napiga unanizalisha mbele za watu hivi.
Nani?
Ni mimi.
Yaani sister vipi unajua sasa hivi sio wakati wa kupangiwa. Nyinyi mmemchagulia huyu mwanamke, mmemtafutia mwanamke sijui. Kazi mmemtafutia. Haya ndio maisha yetu sisi tuliojichagulia. Tutakula bange, tutakula pombe, tutakula unga, hatuna habari.
Kwa hiyo ndo maisha mlioyapangia nyinyi, ndo maisha yenu haya, si ndio?
Vile vile bata batani.
Ndo maisha yenu haya. Hivi mjiangalie mlivyo nyinyi.
Kwanza sikiliza.
Eh? Hamjiangalie mlivyo.
Baba kwanza hela hatuna, akachukua TV ndani tukauza.
Huwezi kuchukua TV, achukua TV apeleke wapi?
Wewe mimi nachukua zangu.
Wapi wewe usinitanie.
Sikiliza.
Uchukua TV wewe usinitanie.
Mimi nachukua zangu TV nikauza.
TV uchukui. Shakwa TV uchukui.
Wewe kama hutaki kunipa.
Nimeshakuwa TV uchukui.
Sikiza, nipe hela nikavute bangi.
Kwa shida yako bubu.
So buku, unipe mimi buku.
Toa mkwanja
Kumbe nikupe nini?
Wewe nipe hela mimi naenda
tukamoke.
Acha ujinga. Nishakwambia. Chukua hela hela.
toa hela sasa hiyo hapo. Wewe haya ndo maisha.
Ila haya maisha nakwambia mdogo wangu utakuja kufa.
Wewe toa hela sister, wewe nini wewe?
Utakuja kata mbele yangu nakatwa mapanga nakwambia.
Baba, bado shilingi ngapi?
Wewe unanipa mimi buku eti buku.
Ndogo, chukua kingamuzi.
Acha.
Achukua kingamuzi.
Ili iweje? Ili iweje? Naomba muondoke.
Sikiza buku.
Nitamletea maskari sasa hivi.
Nigee viatu.
Wewe unachukua viatu? Unachukua viatu?
Wewe nigee viatu.
Hata dada yako anambua viatu. Hata dada yako anambua viatu.
Wewe utajua.
Yaani wewe unalana.
Mimi niko sikiza kwanza, nigee viatu, nigee viatu.
Jamani mwizi.
Mwizi.
Nitakutia mwizi.
Mwizi.
Hivi tenda tafuta.
Sema nakwambiaje dunia itakufunza.
Sister mwenyewe hapo ulipo mimi nakutamani tu. Sema ndio hivyo.
Eti yeye ndo nakwambiaje?
Sema ndio hivyo tu tumezaliwa pamoja.
Hiyo mibange yenu hiyo. Hiyo mibange yenu nyinyi.
Wewe nini? Yaani
Hiyo mibange yenu itakuja kuwapeleka pabaya.
Hayo maneno hata kwenye kanga yako.
Ndio nakwambiaje? Mtaendelea hivyo hivyo wapumbavu wakubwa nyinyi.
Big Vampo vipi unanivapesha? Chachuka.
Vipi?
Kama kawa.
Afu yule mwanangu huyo mikate yako unaletea mwanangu naona kama nitapigo sio sasa hivi ujue.
Ausa.
Vempa uso.
Unasona vempa sio una vampire au utajua wewe mabali ya mapampa achana na hayo. Sikiza nikwambie kitu.
Fuata kilichokuleta.
So nifuate kilicholeta mwanangu design kwamba unapiga zako mazaga nini? Design kwamba sisi tunaenda tunapiga mazaga huko, mi TV, mi flat, mi nini, afu mwanangu mwisho wa siku wewe unaenda mwanangu unaenda kuuza hela unajipigia peke yako mwanangu. Si hiyo kuumia tunaumia wote. Unaenda kuuza hela unakula peke yako. Hiyo ndio michakato ya wao makolo wenzao mimi wenzako. Mimi nimeamua kuachana nao nimekuja kufuata kwa sababu mwanangu nakuamini.
Asa.
Sawa?
Uniamini asa.
So sikuamini mwanangu, mimi ndo maana nimeachana makolo wote nimekuja kufuata wewe kwa sababu mimi najua wewe mwanangu, afu jemedari. Hiyo michakato yako unaopiga siji midawa, siji miunga, siji minini. Wewe mwanangu unajidunga hadi misindano mwanangu. Wewe huoni kama mwanangu unazidi kukuharibikiwa?
Ah. Petoka.
Yaani unajipoteza huko unakoenda wewe sasa hivi.
Fuata kilichokuleta asa. Sikia nikwambie asa. Mimi najiamini. Usimenichagua mimi asa. Ah, mimi naika mambo yote safi.
Tu mimi nakuamini na ndio maana mimi nimekutimbia maskani. Ushaelewa?
Tuzungumzie madolari, mijihela. Mijihela ndo yenyewe. Asa.
Sema umezingua ila tuyaache.
Mi kamanda. Mi kamanda. Ah, sasa koko tufanye nini asa mambo yaende hivi asa?
Sasa hivi tupige kazi sasa. Sasa hivi kuna ma TV flat, yani kwenye majumba mablaza meni wote sasa hivi kwenye mavumba vao mzee wanaweka miflati, wanaweka misiji miringamuzi, siji misabufa ya ukweli. Sisi tukifika tunafanyaje?
Tuna
Hatubakishi kitu. Yaani sisi tukishapulizia tu dawa kwenye dirisha wamelala wote ndani, sisi hatubakishi kitu, sisi tunakula kila kitu.
aya midolari si ndo yenyewe mambo madolari eh?
So midolari, sisi tukiingia geto kwa mtu sisi hatubakishi kitu.
Asa
Tunampulizia mtu midawa dirishani ile pale analala, sisi tunakula kila kitu.
asikia kompe mimi naamua kukata mtu mkono. Unajua mimi nakata. Mijikizangazanga kusanya nachukua mimi nasepetuka. Aya.
Basi kama hivyo mwanangu, sisi tupige kazi mwanangu, hakuna kulemba wala nini. Hicho mimi ndio nilichokuja kukupanga. Oya.
Ah, nikipepa ananibia simu zangu.
Sio kuharibia steam sasa mwanangu.
Ah.
Ah, wewe mwanangu unaonekana mpigia mbuzi gitaa.
Eh? Asa. Michael Jackson, namwona Chris Brown. Ah. Asa. Asa. Aya. Ah, nipa mkono. Aya, chukua mkono. Ah. Liana. Ah, Liana. Aya. Ah. Ah. Ah.
Hapa mimi na hasira. Yaani hapa nina hasira. Na hasira niliyokuwa nayo mimi sio ndogo. Kwa sababu gani uje nikwambie? Unajua kuna mtoto mmoja hivi chula chula chula, si unampata chula yule. Mimi kanichukulia laptop ghetto, nimetoka naye kwenye kigodoro, nimeingia naye mjengoni, kanaona nimezima, akachukua laptop kaondoka nayo, afu ile laptop ina mambo ya watu. Chula tu demu mwenyewe mtaani.
Wewe upi huyo?
Wewe unamjua bwana demu mwenyewe.
Ngoja. Sio demu nilikutana naye jana usiku yule.
Kwenye kigodoro kule.
Kigodoro.
Eh.
Sasa yule demu mimi namjua yule.
Si ushamjua?
Nishamjua.
Eh. Yaani nakwambia namtafuta yule mtoto yule nikimkamata. Yaani mwambie kabisa nikimkamata. Eh.
Sasa ili tumpate yule chula, lazima tumpate yule kishandu.
Eh. Ndio. Anaondoka na laptop yangu hivi hivi bwana, mimi namwangalia. Kwa nini anaondoka na laptop yangu? Eh, kwa nini anaondoka na laptop yangu? Mimi niko vizuri, wewe unajua kama ngumi zimenipeleka Ulaya. Ngumi zimenipeleka Ulaya, ngumi zimenipeleka peponi. Mimi mwenyewe niko vizuri. Wewe unanionaje?
Mimi ndo nakupanga yule demu namjua.
Wewe Kishandu anakaa mitaa hii.
Kishandu anakaa mitaa hii.
Da.
Na yupo
Alafu mimi si unajua mipigo yangu jinsi ilivyo. Eh, mipigo yangu si unajua jinsi ilivyo.
vizuri tu.
Eh, kwa hiyo wale wako vizuri wale wanagenge wale.
Wale wako vizuri, wanabisha yani, wakatuweke chini pale wale watoto.
Eh. Ah, kwa hiyo yule pale mabasha zake wezi, si ndio?
Wezi yani ndo kazi yao, na yule demu mwenyewe anamtumia sana kwenye michezo yao hiyo hapo yani.
Ah, Kishanda mwenyewe anakaa wapi?
Kishandu si mtoto wa mtaani hapo chini hapo.
Ah, anakaa chini eh?
Eh, anakaa chini pale. Yaani lazima tumpate.
Au sio?
Nisikilize mimi.
Ah, mimi kuna naye hizi tu, wewe si unajua mimi mipigo yangu mimi huwa sicheleweshagi bwana.
Eh, yani mimi ninavyokupanga nisikilize mimi, tumia manati ya mzungu, manati yako hiyo.
Tumwibukieni?
Hilo ndo swala.
Basi haina shida, sisi tunamaliza tu.
Hilo ndo swala. Yaani kama vipi tubwage kwa sababu ya ukamu, ile mtoto hizi dharau.
Yeah.
Eh.
Alafu mimi nikitumia bastola nitamuua. Umeelewa? Bora nitumie mikono.
Sasa wale watoto nao watu wa vyuma.
Kule sote kuna mapanga?
Wale lazima.
Mm.
Eh, kwa sababu mtoto mazingira yake si ndo kama vile nilivyokupanga yule mzee wa majombo.
Ndio.
Eh.
Umeelewa?
Bora hivyo.
Eh, mikono.
Yule angekuwekea hata sumu akuue. Yaani bora tukatumia cha moto.
Nikitumia cha moto afadhali na wajeruhi. Lakini ngumi hivi naua. Mimi niko vizuri bwana, mambo ya kijinga jinga sitaki. Ila mimi na mind sana yule jamaa yule.
Mimi na mind sana yule chura yule nakwambia. Ngumi ndo zimenipeleka mimi Ulaya, ngumi nimepigana na watu wengi Ulaya, ngumi zimenipeleka mpaka peponi na sasa hivi nimerudi na historia kubwa sana kwa ajili ya ngumi. Mimi niko vizuri.
Ushaona wewe msizi hauwezi kuzunguliwa na watoto wadogo kama wale au kama.
Mpango basi haina noma. Mimi wewe nenda kama vipi na kuibukia bondeni fresh.
Yaani hilo ndio swala. Mimi nabwaga na kusikilizia magetoni, cha moto ndio muhimu.
Haina shida.
Mikono yako hii, mimi mikono yako kesi. Yule mtoto sio mtu mzuri kama anavyofikiria.
Mimi niko vizuri na mikono tu, napiga mikono tu mpango mzima, lakini mikono mimi nitaua.
Bondia mkubwa wewe.
Ndio.
Kwa hiyo usitumie hii mikono yako hii. Tumia cha moto.
Poa, haina noma. Mimi nakuja na kupitia mwanangu.
Baridi.
Sijali wala nini. Ila ngumi situmii, nikitumia ngumi nitamuua. Bwana nitumie cha moto. Mimi sipendi mambo ya kijinga jinga bwana. Mimi niko vizuri vile vile. Nishakutana na watu peponi huko, nishakutana na watu mbinguni huko, nishakutana na watu jela, nishakutana na watu ngumi zimenifanya nimeenda Ulaya. Niambie ndugu yangu.
Yaani bwana kama ni.
Maana naona umekuja muda mrefu.
Bwana ndugu yangu, kama tulivyoongea, sasa hivi wewe umerudi.
Ndio.
Manake sikuelewi sasa kuhusu masuala yako yale ya malingi, yani kwamba umerudi utaingia tena kwenye malingi au vipi?
Ndio.
Hebu niweke wazi kwanza juu ya hilo ndugu yako.
Napenda kweli kujichokonoa mwezi wewe, napenda kujichokonoa. Mimi hapa ndo mtaani peke yangu na kijiti cha kujichokonoa hapa. Na wote hapa hawajajua kama mimi na kijiti cha kujichokonoa. Wangekuja kuniazima na wote wangekuwa wanajichokonoa. Kijiti kitamu kweli kweli. Mimi niko vizuri, nikipata mchezo sasa hivi na uburuza kama kawaida. Kwani bongo inakuwaje hapa? Maana mimi nimetembea sehemu nyingi tu, nimetoka peponi, peponi nikaenda Belgiji, Belgiji nikaingia Ufaransa, Ufaransa nikapita kote mpaka nikaona ngoja nirudi zangu home. Kwa hiyo mimi nimepigana na kila aina ya mtu.
Sasa huku kama motoni. Huku kuna mtu mmoja anaitwa Dula. Dullah Mbabe.
Nimemsikia msikia sana huyo.
Sikia alichomfanya Cheka juzi.
Cheka. Cheka nilipata habari zake, si nilimwangalia kwenye Google. Kapigwa na Dullah Mbabe. Dullah Mbabe sasa hivi naye nasikia yuko zake. Lakini sasa Dullah Mbabe mtoto mdogo tu.
Cheka kamsafirisha mtu. Mtoto Dula sasa hivi anapeta. Ehe. Kwa sasa hivi kama unarudi kweli, unarudi kweli. Sasa mechi yako na Dula ujue itakuja kurudiwa. Cha kufanya hivi sasa hivi tutafute mechi. Tuweke mazingira wewe ucheze.
Au sio? Fresh tu.
Hilo ndio swala, na kama inawezekana ni mimi na mwanangu mmoja anaitwa Simba. Huyu Simba anaandaa hizi mechi ndogo ndogo hizi ambazo wewe zinaweza zikakusogeza kidogo, rekodi yako ikakaa vizuri, mambo yakaenda, mwisho siku ukatembea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mimi kuna mechi nataka ifanyike siku mbili hizi hizi hapa.
Au sio?
Ehe, na mechi yake anaiandaa. Kwa mimi nitafanya mpango, ikiwezekana wewe kesho tuonane naye.
Haina shida hiyo, mbona kawaida sana hiyo. Hiyo fresh tu. Na hapa Bongo mnalipaje lipaje hapa?
Hapo ndo tabani hapa kwa wewe kutokana na wewe bondia long time nini kitambo ushauaua sana, nakumbuka Mwananyamala wewe umeua, Keko uliua.
Nimeuaua sana na sasa hivi na kila napokaa nasikia harufu ya maiti.
Kwa hiyo watu matukio yako yale bado wanataka kuyaona. Takiwa wewe upewe.
Kuna mechi. Ndio.
Unaelewa? Kuna mechi hiyo unatakiwa upewe. Kuna bondia mmoja wapi? Kwa Mwananyamala.
Huyo ana afya, sio kwamba unaenda kupiga na mtu kumbe afya hana.
Huyo mtoto yuko vizuri.
Ana pumu.
Kwa hiyo utafanya mpango siku mbili hizo tutakuandaa tarakizi.
Mbele.
Inatosha yeye kutoa roho ya mtu kwenye ringi.
Hi, ndo malipo hayo.
Hizi ngumi za kibongo ndio maana nimekwambia. La sivyo upandi.
Kwa yani kupigana kisa 200,000 tu.
Sasa hapa tunatafuta upepo tutengeneze rekodi ikae sawa ili mambo yaende.
Yani kurudisha memori.
Ukijifanya unataka habari za kihela hela, yani unataka hela hela, ngumi za bongo utazisikia kwenye bomba. Hii tiketi.
Haina shida, niachie mimi nitamaliza.
Sema kinachotakiwa wewe kufanya nini? Mazoezi ndio swali lilokuwepo sasa hivi.
Mpango mzima tu. Na mimi toka nilivyoshangaa mimi nimerudi Tanzania hapa. Ni bondia maarufu. Wewe nenda katengeneza mipango yote, panga mipango yote, tengeneza minene yote, zingatia.
Wewe unataka basi mimi nakuacha. Mimi naamini kwamba nikienda kule kwa promoter majibu yote sasa. Msisitizo wangu mazoezi. Unatakiwa kula sana.
Ndio.
Hapo tutashinda.
Kula. Mimi nimekula makaburi ya Kinondoni, nimekula makaburi ya Mwananyamala, nimekula makaburi ya Mburahati. Mimi nimekula kila mpaka makontena. Yaani mimi niko vizuri. Hi! Mimi niko vizuri wewe. Wewe mimi?
Sawa, nimemaliza. Fanya nini?
Haina shida.
Unatakiwa ufanyeje?
Kula.
Sana.
Na isitoshe hapa hata mtaani advertise inaweza nikala nyumba tatu.
Kasikia kesi serikali ya mtaa.
Sawa. Aha, Mr. Kevin Simba, nakuona ndugu yangu.
Simba. Vipi mzazi?
Nakuona mzee wa kazi.
Kama kawa.
Bwana naona mambo sio mabaya.
Kama siku mbili tatu.
Namna hii wakutakata kweli Mr. Simba.
Utafutaji, utafutaji baba.
Naona siku hizi weight imekaa kidogo ndugu yangu. Baba kweli Ulaya hakuongopi.
Unajua tulipokuwa kule. Kule baba mpaka vyura nayo msosi.
Kweli?
Jimu, mapoda, ma vegetable.
Kutosha.
Lazima ukate mzee.
Bwana vipi kwanza yale mambo yako? Safi. Sasa bwana Mr. Kevin.
Yes. Niambie.
Nimekuja ndugu yangu. Leo nimekuja kuna mpango mmoja nataka tuufanye.
Watakurudi tena uwanjani.
Baba ufiti, baba ufiti upo, baba ufiti upo.
Mambo yapo humu wewe. Au sio?
Sema sasa changamoto. Najua mazingira bongo kidogo kuna vitu fulani yanasumbua sumbua kuna kule.
Ah, okay.
Ila mimi naamini ndugu kama hivyo umerudi, nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Mimi kuna masuala fulani nataka tuyaweke sawa. Na siku ya pili leo nakutafuta.
Niambie.
Yaani hapo kwenye kukupata imekuwa kidogo. Ndugu yangu kwanza yale masuala yako vipi yale?
Watu wapo?
Baba watu wapo.
Vijana wapo?
Baba watu wapo, nakwambieje? Kuna mwamba. Mwamba wangu kabisa. Katoka nje juzi. Ana kama mwezi yupo.
Nani huyo?
Anaitwa bwana Full Tank. Huyu ndugu yangu alikuwa Oman.
Full tank.
Huyu ni professional boxing. Sema akapigana sana nje kuliko nyumbani hapa.
Okay, no, kama najua hilo jina. Bigi bigi fani.
Yule yule.
Ah, okay, nampata.
Sasa yule ndugu yangu bwana kaja. Sasa katika kuja hali yetu kama unavyojua sasa hivi mabondia unapokuwa mechi mechi hizi kidogo zinapatikana kiugumu, unaweza mwisho ukajihusisha kwenye mambo mengine yakawa tofauti.
Nataka tofauti. Ndio.
Au wengine wanajihusisha kwenye kukaba kutokana na mechi zinakuwa hazipatikani kwa wakati, madawa kutokana.
Madawa na nini.
Sasa ndugu yangu mimi najua sasa hivi umekuja na serikali yetu hii kama unavyoelewa, mheshimiwa anasisitiza sana vijana. Na mimi swala hilo juu ya kuwapambania vijana, mimi nadhani hilo wewe unaliweza 100%.
Kazi kazi, pambana.
Michezo ishakuwa ajira.
Kweli mabaji wanaishi ndio
Kwa hiyo yule bwana sasa kaweka yale mambo pembeni, karudi kwenye nini?
kwenye ngoma.
Kwenye ngumi. Na yule bwana naamini tukimpa kazi hapingi wala asumbui, hata leo kesho anaweza akapigana.
Okay.
Sasa kule Manzese kuna kijana mmoja anaitwa Mchachuko. Huyu naye ni professional. Ni anaitwa Mchachuko, naye ni bondia ngumi za
Unajua jina na mtu vinakuwa vinaendana mpaka ukiona mtu kishura mchachuko, yaani kwamba mchachuaji.
Sasa huyo Mchachuko hapo Manzese, huyo bwana anasumbua.
Mchachua sana wenzake.
Huyo alikuwa muuni zamani, mtu mapanga mapanga nini, si unajua kama unavyojua maisha yao.
Kaingia katoka.
Ila sasa hivi maisha yale si unajua tena kutokana na mheshimiwa wetu.
Haina shida. Mimi nimerudi lakini sina siku nyingi, nina kama mwezi au na wiki mbili na nusu hivi.
Ndio.
Kweli swala acha mimi nifuatilie wiki hii. Namba full tank unayo?
Namba full tank ninayo, namba Mchachuko mimi ninayo.
Nipa namba full tank, utanipa namba nani?
Ya Mchachuko
Ya mchachuko. Naanza na full tank kwa sababu ile mtu mesha za nje ili tusichelewe. Tunaanza na full tank, tunaenda kufuata nani mchachuko ambaye wa nyumbani.
ndio. Mchachuko.
Yaani ninachotaka kwamba wiki hii kisha wiki ijayo pambano ili mimi nipate urahisi wa kuondoka.
Ndio. Hiyo pambano. Sawa.
Sasa kama unavyojua mimi sikai.
Mimi si nimekwambia bwana. Nadhani wewe ulikuwa unawasiliana na mimi. Hapa ndo nyumbani na mimi ndo bwana Furutenki. Nimetoka toka zangu huko Ulaya, nimepigana sana. Kwanza mapambano yangu yameanzia peponi. Nimeanzia peponi, nikaanza peponi, kutoka peponi nikaja Ubelgiji, Ubelgiji nikaja mpaka South Africa, South Africa nikaja moja kwa moja mpaka kwa Israeli. Israeli naye nimepigana naye pale, nimepigana Israeli pale. Baada ya kutoka pale nimekuja moja kwa moja ndo nikaja mpaka mita hii kwa kina Israeli. Israeli nimekutana na Israeli, shetani ndo sijakutana naye, lakini niko vizuri. Mapambano yangu nimepigana mapambano mengi tu.
Peponi.
Nimeshapigana mpaka peponi. Bondia niko vizuri, yani bondia silembi. Mpaka Keko nimepigana mpaka nani Manzese. Manzese kote nimemaliza, yani niko vizuri. Na wewe mwenyewe unajua kama mimi niko vizuri.
Ah, basi sawa, nimekuelewa. Lakini kweli inaonekana wewe mtu na nusu.
Kaona ngoja nije zangu Bongo tu. Bongo ndo hivi sasa hivi naona mnaniletea mipambano mipambano hii. Nashukuru Mungu sio mbaya.
Nia na mazumuni kuja hapa. Mimi ni promoter. Sawa, wanaandaa mapambano kwa vijana.
Ndio.
Mimi nadili na vijana tu ambao wanapambana katika ulingo hizi.
Ah, vijana eh? Ndio.
Hiyo ndo kazi yangu kubwa, kuandaa mapambano. Lakini mimi nafanya kwa vijana tu. Sawa? Nia yangu ni kuinua vijana kutoka hapa kuwapeleka mbali sehemu tofauti tofauti, lakini tunaanza na hapa nyumbani nchini kwetu Tanzania. Tutatoka hapa tunaenda majuu. Sawa? Kwa mimi wiki ijayo nataka niandae pambano baina ya wewe Jamaa mmoja hivi, sijui kama unamjua, bado namtafuta na yeye. Anaitwa Mchachuko.
Kama namjua huyo.
Usha kusikia pambano zake, usha kupambana naye?
Shasikia mapambano yake huyo.
Ah, sawa. Sasa mimi nataka niandae pambano ambao utaenda kupambana naye wiki ijayo. Kwa hiyo nimeanza na nakuja kwako naongea na wewe. Ikishakuwa verified kwako, niende kwake iwe verified, tuweze kuandaa posters na haya mambo yaende kwenye platform zote wajue hili swala kwamba wiki ijayo tutakuwa na pambano baina yako wewe na Mchachuko. Kwa hiyo hapa nikitoka kwako naenda kwa nani? Kwa Mchachuko, naye namtafuta Mchachuko, lazima akubali kwa sababu mimi nimeweka hela nzuri, naandaa hela nzuri.
Ndio. Mmempima afya lakini.
Ah, swala la afya inabidi mkapime wote, afya na uzito.
Kwa sababu mimi sitaki kupigana na mtu ambaye ana pepo punda.
Yaani sijajua sasa, ndio mpaka niende kwake nikaangalie.
Maana nisikiaga huyu ana minyoo, unanipambanisha na mtu ana minyoo, ana pumu.
Yaani kiufupi, wewe usijali. Wewe ukishakubali, nikienda kwa Mchachuko akikubali, siku inayofuatia kesho yake nitakupigia simu, tunaenda kufanya vipimo. Napima weight, napima na vipimo vyote, wiki ijayo pambana. Kwa hiyo ujiandae ufanye mazoezi mengi, ule vizuri, wiki ijayo mpambano.
Mimi niko vizuri kwa sababu ngumi yangu wenyewe kwanza nilishapiga ngumi mimi. Ngumi yangu ilipita Amana, ikapita mpaka Muhimbili, mpaka stendi ya kwenda peponi, Monchwali moja kwa moja. Yaani niko vizuri, ni bondia ambaye nimejipanga. Umeelewa?
Sawa sawa.
Safi sana, haina shida.
Kwa hiyo ni hivyo.
Haina shida.
Sawa. Kwa hiyo ina shida mimi.
Haina shida.
Hello.
Haina shida, mimi kilo 100 la mche, gunia kilo 100 wiki moja nimemaliza.
Ah, ya sawa mkuu. Ah, basi sawa nakuja. Ah, basi sawa nakuja. Haya. Sasa mimi naomba nikukimbie. Kuna simu nimepata kutoka ofisini. Inabidi niende alafu nimtafute na Mchachuko kama vipi Mungu akipenda. Siku njema mzee.
Haina shida. Haina shida.
Haya.
Unanipambanisha pambanisha na watu wamekula. Huyu unaweza ukanipambanisha na mtu kumbe ana pumu. Unamkuta mtu ana pumu. Umpime sijui nini. Sio nakuja kuja tu hapo unaniletea habari za kijinga jinga hapa mimi promoter sawa, mimi pambano napigana vizuri, lakini asije akawa na kifafa. Mimi namuua silembi. Mimi mwenyewe ngumi yangu moja mimi nishapigaga ngumi ilipenya. Ilianza hospitali ya Amana ikapenya. Ikapenya mpaka Muhimbili, Muhimbili bahati nzuri ikaenda kukutana na mtu Monchwali. Umeelewa? Ile ndo stendi kubwa peponi. Lakini sema mapromota bongo bwana hela zao ndogo. 300,000 400,000 sio hela.
Mwanangu mimi nimepelekea leo kubadilisha wanawake kama nguo. Leo niko na Fatuma, kesho niko na Ashura. Leo niko na Fatuma, kesho niko.
Yaani hao wote ulikuwa nao?
Mimi unaambia mimi nimetembea na kila aina ya mwanamke. Hakuna mwanamke ambao sijatembea naye, mrefu, mwembamba, mfupi, sijini. Yaani ladha zote za wanawake mimi nazijua. Hakuna chupi ya mwanamke ambayo mimi sijaipitia. Kila aina ya rangi ya chupi ya mwanamke mimi naijua, kijani, nyekundu, sijui nini, zote nazijua. Hawa wanawake ni mama zetu, lakini kitu walichonifanya mimi wanawake sitamani kabisa yani. Nimeona bora tu niingie kwenye masuala yangu tu ya kuvuta bangi. Umeona bwana, nijipige madawa yangu kidogo, nakuwa naona kana tuliza mawazo yani.
Nakujua sana ndugu yangu, lakini habari kama hizo achana nazo. Achana nazo kabisa. Maradhi mengi, magonjwa mengi. Kwa nini umefanya hivyo? Rudi kwa mazoezi yako ya ngumi. Na habari za sigara, sigara sio nzuri, achana nazo. Kinga sisi bado vijana bado wadogo. Alafu unavyofanya hivyo mimi sijapenda kabisa. Achana nazo kabisa. Sijapenda.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa.
Sawa kama unaelewa.
Lakini ndugu yangu, inabidi ujue kabisa kwamba wanawake sio watu wazuri. Mwanamke ndo anaweza kukubadilisha kwenye maisha.
Kweli, nimeamini.
Ila sasa nataka niachane na uhuni, nataka niachane na wanawake.
Ndiyo, ndio.
Sasa nataka nifanye mazoezi ili niingie ulingoni.
Hilo jambo zuri sana. Hata mimi mwenyewe nakushukuru kufanya hivyo.
Au vipi?
Hilo nakushukuru sana.
Vipi lakini nawe kuhusu masuala yako ya muziki?
Muziki bado naendelea. Yaani bado naendelea ndugu yangu.
Hebu nipe ladha kidogo.
Mikupendwa na esina, tani kwetu la sina.
Mwanangu vipi? Naona umekuja tu maskani nini uongei nini afu umevamia maskani yani. Afu
Kuna swala la ofisi hapa moja nilikuwa na solve, alafu ndo tukae tuongee vizuri. Bila shaka ni Mr. Mchachuko.
Chachuko ndo mimi ndio.
Vizuri sana. Nafurahi kukutana na wewe Mchachuko. Mimi naitwa Mr. Kelvin, ni promoter na promoter ya mapambano ya vijana ambayo anapanda ulingoni kufanya spa.
Kwa hiyo wewe ni promoter.
That's what's up. Mimi ni promoter. Okay. Yeah, na promote vijana. Lengo ni kuinua vijana wenzangu ambao wanatafuta kipato kwa nguvu zao binafsi. Unaona? Lengo letu hilo. Wapo vijana wengi lakini mimi nimeanza na swala paring. Nitafuta wale vijana ambao wanaweza kupigana. Sasa wakati kwenye kuulizia ulizia huko, kwa sababu nilikuwa nimeona mapambano yako kadhaa, pia nikaamua leo nikufuatilie niweze kujua unakaa wapi. Lengo na madhumuni, nataka ufanye pambano na mtu mmoja anaitwa Full Tank kama unampata.
Full tank. Huyo ambaye sijali kwa sauzi huyo.
Ya South Marekani, Australia ameshapigana sana.
Full tank asumbui, full tank.
Ah, unamjua vizuri ile?
Ah, yule mtoto mdogo tu sana.
Ulishawahi kupambana naye?
Hapana, lakini asumbui mtoto mdogo sana full tank yule.
Yeah.
Asumbui ni mtoto mdogo sana. Ndugu yangu.
Yeah.
Mimi kwanza nataka nikwambie mimi nafanya mazoezi ya kutosha. Kwa mapambano ambayo nimefanya mimi, mapambano ambayo nimepitia mimi, full tank asumbui. Afu hapa nipo tu mimi nasikia harufu ya maiti tu yani.
Afya maiti?
Nasikia harufu ya maiti.
Kivipi?
Hapa nasikia harufu ya kuuaua tu hapa.
Umenitisha, nikafikiri labda yani nikajua labda kuna maiti au unanisikia mimi nanuka kama maiti. Mko vizuri sana. Sasa acha mimi nikuache uendelee na mazoezi. Punguza itakutoa pumzi, pumzi itakata.
Kama mazoezi niko vizuri?
Mazoezi kwa vizuri.
Niko vizuri.
Basi acha mimi nirudi ofisini kwa sababu swala limeshakuwa verified.
Faidi. Faidi, faidi, faidi au faini?
Yeah, verified yani kwamba limeshakuwa verified yani kwamba ameshakubali naye ameshakubali kwamba limepitishwa. Tukaandae posters ziende kwenye platform zote na mitaani watu wajue nini kinachoendelewa. Posters zibandikwe kwenye mitaa kwamba next week tutakuwa na pambano baina yako wewe na Full Tank. Sawa? Sawa.
Basi mimi naomba nikuondoe shaka kwa hili. Tena naomba uambie mashabiki huko mtaani na ndugu zake huko nyumbani wafunge turubai, ikiwezekanika waje na jeneza.
Sawa, haina shida.
Kwa sababu mimi pale sitaki arudi tena nyumbani akiwa mzima. Mimi nataka nitoe mafirigisi kwake, mabandama kwake, kiwiliwili kwake. Yaani pale waje tuna nani? Ule asumbui.
Sawa, haina shida.
Na kuhusu malipo vipi?
Kuhusu malipo, tukiacha ile interest ambayo itaingia watu watakuwa pale, mimi kama mimi kwa sababu ni yangu ni kuinua vijana, kuna hela binafsi ambayo nimeweka, kama wewe utashinda kama utampiga Full Tank au Full Tank atakupiga wewe. Kutakuwa na K5, yani kutakuwa na milioni.
Lakini kwa mwanangu mimi hata kama hujanilipa hiyo pesa kama zawadi, ila mimi hata kama hujanilipa mimi kazi yangu ni kuua tu, kwa sababu mimi hapa alipo nasikia tu ile kuuaua mtu yani.
Sasa acha mimi nikimbie, manake kuna watu wengine tena sawa.
Labda ungechukua namba yangu sasa. Chukua na kwa ajili.
Sawa, haina shida. Andika hapo na utasave kabisa.
Basi. Wewe kama nani? Ila mimi unaambia kitu. Wewe unajikuta unang'ang'ania humu ndani, si ndio? Sasa wewe ishi kwenye hii nyumba, wewe unang'ang'ania humu ndani kama zindiko, mimi naondoka. Mimi naenda na utakuja kunikumbuka nakwambia wewe.
Haina shida, atakapokuwa mimi nitakulisha kwa sababu subiri basi. Chuku.
Bwana vipi?
Umekuwa bondia. Umekuwa bondia ndugu yangu.
Mwanangu siku hizi ile ile yani chimba kidevu lazima ukae.
Ndugu yangu, taarifa zako nimezipata. Na mimi hamna kitu sipendi kama nimuone ndugu yangu anaingia kwenye shimo nisipookoa, haiwezekani. Unapotaka kwenda sipo.
Eh?
Full tank sio mtu mzuri, atakupiga.
Full tank yule ni mtoto mdogo tu kwangu. Full tank zile ni nyama tu, hata kwenye sambusa zipo.
Ndio, unajua kwenye sambusa mimi nakushauri. Yule full tank ana nguvu za kuzaliwa, alafu ana nguvu za kufanyaje? Za uganga. Unaelewa vizuri? Full tank ni mshirikina. Full tank mkono wake mmoja shakwenda hospitali kufanya operation. Mkono wake mmoja una tani 500,000 ambao ni uzito wa bewa moja la treni.
Kwa mazoezi ninayofanya mimi, haina uchawi na nini. Yaani niko vizuri.
Ngoja.
Mimi nataka nikuahidi siku ya pambano ndugu zake wafunge turubai kabisa huko mtaani. Alafu waje na jeneza. Kwanza yule full tank ana mishipa.
Labda nikwambie kama una nani wakifunga turubai na nani na jeneza, mwambie waandae shaba mbili. Sasa kwa biliani na pilau la kawaida. Haya maneno tu, haya maneno tu ndugu yako. Full tank sio mtu mzuri. Full tank net people to perfect vision. Sikiza, mimi nataka nikupeleke kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Mshikaji wangu mmoja yuko maeneo pale. Anaitwa Nyago, Ibrahim Nyago.
Uwezo nilionao mimi sio kwenda kwa mganga. Yaani uwezo nilionao.
Wewe acha ubishi, acha ubishi. Mimi ndo mjini hapa napajua. Ushanielewa? Wewe mjechuko mdogo wangu, mimi sijakupeleka kwenye ushirikina. Mara ngapi niko kwenye kazi zako?
Lakini wewe nakuaminia, nakumbuka kipindi kile cha Msela Mavi.
Msema.
Ulinipeleka kwa mganga.
Sasa kuiba hakuna.
Niko nikiiba tu mzee.
Hakuna. Yuko wapi? Kumbe huyo. Mimi wewe mshirikina.
Ah, uko vizuri.
Mimi nyumbani ni shiriki. Mimi hata maisha yangu mengi nayapeleka kwa kutumia ushirikina.
Kwa utakuambia unyago mganga.
Kwanza bana mganga wazazi wako mpa yule uganga basi mtoto mbaya kwa mchezi mwanangu.
Unyago huyu mganga nyago. Ah.
Sasa sikiliza. Kuna njia iko hapa Ruanga pale. Kuna Ruanga, unajua Ruanga pale. Stendi.
Ruanga hivi kama unaenda Mbezi mwisho hivi Morogoro.
Mbezi wapi wapi? Mbezi uko mbali huko Ruanga Mabibo. Ukifika pale stendi kuna njia imenyoka moja kwa moja. Mbele kule utakuta kama sorry. Kibao kikuta pale, kibao kimeandikwa hivyo pale. Kwa mganga anapatikana hapa na mshale umeelekeza kabisa mpaka mganga anapatikana hapa. Chini kwa namba zake mwisho 70. Sasa kutaka kumpigia kwa sababu ule mshale umeoneka moja kwa moja. Alipo kwenye nyumba ya mganga. Nenda pale. Huyo mganga noma. Anaitwa Ibrahim Nyago. Na uhakika kwamba ushindi kwako upo kama endapo utanifuata mimi na
Ah, mimi niko vizuri. Wala.
Kwa nini? Uko fiti?
Ah, niko vizuri.
Ongezana uchawi.
Haina noma.
Fresh.
Haina noma. Mwanangu mimi niko vizuri.
Uko vizuri mwanangu?
Si unaona mtoto yule? Hebu nipe historia yake kwanza, maana historia yake naijua. Ule mguu wa kulia nasikia wa dada yake, kwa mkono wa kushoto babake alikufaga ulingoni na aliuawa na mtu kama mimi. Ushanielewa eh? Aliuawa na mtu kama mimi. Yule mtoto anatafuta sababu ya mimi nimuue. Afu anadai huyo kocha kampeleka mtu wa Ufaransa. Yule katafuta mtu wa kumpiga kipara Monchwali. Mimi nimuue akampiga kipara. Nywele zake zile pala umeona wapi mtoto wa Kiislamu anazikuwa na rasta? Yule lazima apigwe kipara yule. Yule lazima apigwe kipara. Alafu azikwe.
Sasa nakwambia kitu. Mimi nitajivunia bwana. Yaani mili yako kwako wewe. Nimeamini kwa jinsi gani jinsi ulivyokuwa na hasira. Jinsi ulivyokuwa na papasha pasha. Kwanza mimi simpendi yule mchachuko, simpendi. Kwanza mimi akashanikataa. Wewe unatakiwa upigane na Chumia Tumbo. Idi Bonge. Mzee Moto na Ibrahim Tamba.
Sasa yule pale Mtamba mwenzio, yule Mtamba yule usimone vile. Yule pale mwenzio meno kaanza kuota akiwa na miaka 15. Umeelewa eh? Wewe mtoto anaota meno miaka 2, mwaka mmoja, yeye miaka 15. Lile pengo unaliona wewe kama geti la Mwarabu, lile kwenzi alipigwa shule ya msingi, ndio jina likuota mpaka leo. Mimi sina kwambia kweli, mimi niko vizuri, ile ngumi ile. Tena yule akupigwa ngumi alipigwa kwenzi shule. Mtamba hamna kitu bwana.
Basi safari Ulaya hiyo tunaondoka.
Yule mwenyewe mimi namjua vizuri toka udogoni. Mimi nizidimisha mtiaga sana makofi. Kwanza shuleni niko mimi kilanja. Umeelewa?
Sasa
Mimi nimemtawaza sana yule mtoto yule, nimemtawaza vibaya mno.
kwa sasa hivi nikipata, yani ukimpiga KO, nitapata sana jina mtaani.
Mimi sina kwambia kweli.
Kumbe nitamba jina tu eh.
Jina tu hamna kitu yule. Hana nini yule wewe? Mkubwa mzima anaogopa mijusi, mkubwa anaogopa mende. Wewe mwenyewe ni kwanza jinsi nitakavyomfanya yule mtoto. Yaani wewe acha tu.
Alafu lingine nini? Tumbo lake lile.
Yule alimeza nani yule alimeza nywele utotoni.
Sema ukishampiga.
Ulaya. Wewe umesema kwamba unaogopa ndege. Kwa nini usisubiri mimi nifike kule, wewe usubiri bahari bahari inakauka, unakodi basikeli unakuja.
Haiwezekani. Wewe umesema no.
Yani wewe mimi niko vizuri na manundu. Yaani kwanza angalia angalia. Niko vizuri wewe, unaonaje?
Panchi nzito.
We.
Atakaa ule mtoto mchachuko lazima atakaa.
Hapa sio makande, hapa bobo malage hapa. Wewe unadhania makande haya?
Umeona?
Haya ubomo malage hapa. Bobo malage angeacha kupigana na mimi, lakini sasa analazimisha kupigana na mimi, na mimi mwenyewe bora nikamuue tu. Simpigi KO mimi. Mimi nitapiga KO.
Yaani sio wewe unasema kumuua na kwa mimi maliza kweli. Kwanza umeona ule mtoto yule. Mimi simpendi.
Mimi nampiga KY sasa hivi. Mimi nampiga KY.
Bana kio piga KY.
Simpigi KO, nampiga KY mimi, sio upumbavu.
Sio wasiwasi wako.
Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Sio wasiwasi wewe. Wa. Yule mimi mwenyewe simfagilii yule.
Na mimi nikimpiga ulingoni yule akifa, mimi serikali haitonifuata kweli?
Haitakufuata mjumbe namjua mimi, mwenyekiti namjua mimi, wasiwasi kwa nini bwana full tanki? Usiniangushe bwana, piga kelele mbaya.
Au sio?
Unaniangusha.
Mimi najua yule pale ngumi zake za kike, tabia zake za kike.
Umeona?
Afu yule kocha anajisifia, kocha katoka naye Ufaransa yule.
Yule kati ya kocha yule kocha.
Atapata naye shida yule siku ya kufa. Ngumi zake za kwenye godoro na nataka kuzileta kwangu kwenye nani, anaona mimi mwili godoro. Mimi niko vizuri wewe, si unaona? Maiweza mwenyewe kashaniita sana kule Maiweza. Mi ndo nimempa mawazo sasa, mimi nilimpa mawazo mimi. Nani yule Maiweza yule nimempa mawazo mimi Maiweza nimempa mawazo mimi kocha. Kwanza Maiweza yule pale mwenzio alikuwa na kishipa. Tukampeleka hospitalini akafanywa operation. Mimi nikipiga na kizibua kile. Ana matatizo mtu gani, ana gesi yule wewe? Mimi niko vizuri. Mimi ulaji wangu kwanza ndoo mbili za mayai ya kuchemsha na kula Pepsi zile peti zangu kama 5 au 6. Nakamata na soda.
Mimi na mwanao tushaachana. Mimi na mwanao basi. Kwa sababu nishakuletea malalamiko sana juu ya mwanao, lakini hakutaka kuyashughulikia.
Yaani wewe mamangu baada kwa upande wangu mimi unakuja kwa upande wa yule mwanamume yule asijielewa mfupi kaa nini bwana.
Chuko. Kwa maana wewe vipi? Mbona hujaenda kule? Mtu ananipigia simu kule vipi? Mbona hajafika mtu wako nani? Nishamweka mganga sawa sawa kabisa kule. Sasa ndugu yangu, kama vitu kama hutaki ni bora kwamba unaniambia bwana mimi sitaki. Au ile swala wewe ulitaki. Kuliko kuniweka kuliko kwamba nakufanyia kitu afu wewe hutaki kutekeleza. Una let down. Mimi mwambie mganga kule bwana kuna ndugu yangu anakuja huko msaidie, nishakuwekea mambo safi kabisa. Wewe fika pale unaeleza shida yako mambo yanaisha.
Sikiliza nikwambie kitu wewe. Mimi hizo habari za kuniambia si niende kwa mganga sizifagilii, sawa? Afu Santana wewe mwenyewe unajua kabisa mimi muuni. Sawa? Afu siku zote muuni haamini uchawi.
Mimi kama mstaarabu, vijana wanazaliwa mstaarabu na uamini uchawi kwa faida yetu sisi binadamu.
Kama
Ngoja nikwambie mchuchuko. Mimi hapa maisha yangu mengi naendesha kwa ajili ya kushirikina. Mimi hata kumtoa mtu sadaka mimi sioni tabu, sioni tabu. Kama mganga ananiambia nakutaka wewe rafiki yako wa karibu na kutoa wewe. Mimi siogopi. Yaani wewe unajidanganya. Unajua wewe unajidanganya. Kwa sababu nakwambia full tank yuko vizuri, yuko fiti.
na uchawi huwezi kumpata muuni. Kwa sababu kama mimi muuni nikivuta bangi zangu tu, wachawi wenyewe wanasambaratika. Ushaelewa? Kwa kama mimi ni muuni, mimi siamini uchawi. Swala lako mimi unanishauri ndugu yangu, sijakubaliana nalo kabisa.
Sasa kwa nini kuna kipindi ulitaka nikushauri mimi kipindi kile wewe unakuona hizi au unataka nikiiba wasinione, nikiangalia.
Sasa kipindi kile mimi nilikuwa ninaenda kwa mchawi, kwa waganga sijui, kwa sababu mimi nilikuwa naiba.
Unaona?
Sasa hivi kuiba mimi nimeacha. Shona, mimi navuta zangu bange natulia.
Sikiliza Mchachuko. Unajua hili swala ninaloongea hapa ni kwa faida yako wewe, unajua? Kwa sababu pale unapopanda ulingoni sio mimi, ni wewe hapo. Kwa hiyo hata ngumi ukipigwa zinakufuata wewe, sio mimi. Mimi ninaona kwa sababu ni ndugu yangu nikaamua nikuelekeze katika njia ambayo imenyooka. Straight, njia straight namna hii. Kwa hiyo wewe maana kwamba hutaki kunitekeleza, sio? Chuko.
Sikiza nikwambie kitu.
Anyway, lakini ngoja nikwambie.
Subiri. Mazoezi niliyoyafanya mimi mwenyewe najiamini yako vizuri. Nafanya mazoezi kwa bidii zote, najua kabisa kwamba siku nikifika pale ulingoni, yule Furutengi ndugu zake wafunge turubai nyumbani. Ndugu zake waje na jeneza.
Haya maneno tu ya kike, maneno ya kike hayo.
Wafunge turubai.
Mimi ninachokwambia kwamba full tank yuko fiti.
Lakini kama hutaki kwamba mimi naona kama vile nakuharibia, it's okay. Kwa sababu ngumi unaenda kupigwa wewe sio mimi. Na wewe kama ukichukua raundi mbili mimi sio santana nakwambia. Haki ya Mungu nakwambia. Kwa sababu jeuri.
Oya, alafu sikiliza ngombe kitu ujue. Nishakwambia ujue mikato yako hiyo na nani mimi ya kwenda kwa mganga mimi sifagilii.
Wewe utapigwa. Na utapigwa kweli kweli kama unaelekea mambo haya.
Wewe.
Wewe hapa.
Alafu utakuja kuendelea endelea ujue nitakuja nikupigie panga kweli. Nakupiga mzuna kweli.
Hamna bwana, mbona umefika huko?
Au nitolee zuna.
Ah, hamna. Mimi sina mambo hayo.
Wewe mshenzi ni. Wewe unanichukulia mimi baridi uongo. Ah, kimbia. Kimbia! Njoo hapa. Njoo hapa.
Vipi tena? Hamna bwana.
Njoo hapa. Njoo.
Mchichuko, mchichuko, mchichuko boy.
Nipe simu.
Eh?
Nipe simu. Wewe nigee simu wewe.
Wangu si.
Wewe leta simu.
Unataka kupiga picha au unataka kurekodi?
Oya wewe.
Unataka kubipi?
Leta simu. Wewe vipi? Wewe vipi? Geuka huko.
Eh?
Shika. Kumbe muoga.
Lazima dawa.
Jikatae huko. Wajifanya ushauri na mganga afu wewe muoga mwenyewe. Mimi siamini uchawi. Mimi mwenyewe muuni ile ile yani ushaelewa. Mimi mwenyewe hapa ngumi jiwe. Chimba kidevu lazima mtu akae. Ushaelewa mwanangu? Sasa mimi nafanya mazoezi.
Hey, Mchachuku.
Ah. Mzee wangu, shikamoo.
Mariaba. Bana vipi Mchachuku bana?
Eh bwana salama sana.
Da bwana, unaona naongea kidogo sauti kwa chini, kitu kinaniumi kweli. Eh, vipi?
Eh bwana pole. Eh bwana huu mguu kwa wako ulikuwa.
Wewe shida gani? Shida zako zile zile za kutafuta mpododo eh? Lakini mama au dawa gani?
Hapana. Ah ah. Mimi sasa hivi si unajua tena sasa hivi nimeanza. Eh bwana mimi nina matatizo.
Wewe una matatizo wewe?
Nina matatizo tena makubwa makubwa sana.
Matatizo gani tena?
Eh bwana.
Wewe ulikuwa unaiba wewe mtoto. Umeacha wizi eh?
Sasa hivi wizi nimeacha, masuala ya wanawake tena mimi nimeacha.
Ndio ndio.
Sasa hivi ajira nyingi kwa kweli. Mimi sasa hivi nimeingia kwenye masuala chemba kidevu lazima akae yani.
Ay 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 wewe. Yaani unapigani kama Mike Tyson huyu?
Kama Dula Mbabe.
Ay ay ay. Mbona kuni shida? Hii dawa kama hizi mimi nitakupatia, unawatandiki tu wenye mpaka wengine wanalimbwangalala. Mimi sishindi kitu, mimi mganga kweli. Mganga wa ukweli, nazungumza hata mbele za watu. Hata sijali kama mtu anasikidisha ni kwake. Mimi ni mganga kweli, wasiwasili.
Mimi nakuaminia.
Nakupatia dawa utawatandika hao mpaka wanadondoka, mpaka unawavunji mpododo. Mpaka mwingine nani? Jamani mama, unanitandika mchachuko. Unanitandika. Mimi si unanijua bana.
Ah, mimi nakuja. Nakumbuka kipindi fulani uko umenipa dawa. Nakumbuka kipindi kile ulinipa dawa mimi nikiiba tu huko sionekani, watu wanaona mjusi tu.
Hawakuone, hawakuone nani? Sasa ndio hivi inavyokuwa. Wakati mwingine juzi juzi wakasema tulinde tukamkimbize mchachuko mwizi yule, huyo huyo, nafika pale hayupo, watu wanaonishanga.
Watu wanashanga.
Unaona?
Basi mzee wangu mimi naomba unisaidie kwa hili, sababu nimeambiwa bwana wewe nenda tena kwa yule yule mganga aliyokusaidiaga kipindi kile. Nikaona kwa kweli ngoja niende kwa yule mganga anisaidie.
Mimi ni wa moto, mimi ni kufito, mimi ni mganga kweli. Nikisema wewe acha acha. Jana mimi sikulala kilingeni.
Aha.
Nilikuwa nimemsaidia bwana mmoja alikuja kuniomba juzi. Anataka kumfukuza mkwewe pale nyumbani, amekaa miezi miwili. Mzee arudi shamba, akiwa akimpa nauli, anatafuna anachukua demu, wakati mwingine analeta hapa hapo kwa mkwewe. Sasa katika kumfukuza mimi kumfanyia madawa yule mzee mkwe yule. Sikaniji usiku bwana, nimelala bwana.
Da.
Tumepigana ngumi kweli kweli, tumetandikana ngumi na yule mzee. Mzee yuko fiti bwana. Lakini asubuhi nikaja kuangalia kaacha nguo nani? Kaacha nguo pale kwenye kona ya ukuta.
Ya.
Kwenda kumwagia usembe nimekuta kaacha boxer. Sasa ndio nitamnyoosha nayo.
Sasa mimi mzee wangu, mimi bwana mimi nakutegemea katika masuala yangu yote, yani sina mimi
Ndio ndio. Wewe niamini, hakuna shida. Yaani wewe uje tu pale Kilingeni kesho jioni.
mzee kweli.
Wewe njoo tu. Utawatandika.
Wewe bwana mimi nakuaminia bwana. Mimi kweli mazoezi nafanya, lakini kwa kipande cha baba ninachokutana nacho ni kipande cha baba.
Dawa zangu mimi zitakusaidia tu. Yeye wewe utumie nguvu zako sana.
Yaani mimi sina matatizo na wewe kwa sababu kipindi kile ulinisaidia.
Unaona?
Kipindi kile ndio maana rafiki yako akaniambia nenda kwa yule yule.
Hata upigane na mtu aina gano. Kwani mtu mwenyewe yuko vipi?
Kipande cha baba unaambia na mtumbo ule minyoo.
Wewe baba, watu wote zisi bwana libwangalala tu hilo. Ina wewe hata wewe hauna nguvu vipi?
Au vipi?
Kwa kuwa wewe ni kisodi tu.
Nashukuru mzee wangu, mimi nakuaminia bwana.
Hakuna shida. Unapunguza upepo, unapiga tu za kitisi. Sitaki nini?
Basi sawa mzee wangu.
Nini nipige dawa zako kali.
Sawa babu.
Haya bwana, mimi ni professional.
Yaani mwanangu huyu mzee, yaani mwanangu huyu bwana mimi huyu mganga. Huyu. Yaani huyu bwana mimi namtegemea, huyu uhakika. Kipindi kile alinisaidia, yani mimi nilikuwa nikiiba huko huyo huyo.
Mchachuku, wewe kwa kweli utakwenda vizuri ni kuzingatia masharti ya dao zangu. Umenielewa? Wewe fanyi ukifuata masharti tu nilikupatia mimi. Utapiga utampiga yule vizuri. Ukikosea masharti tu utatandikwa au utabakwa. Unategemea unakosea vipi? Anaweza kukufilimba pale pale.
Mganga tena mimi nitabakwa.
Atakubaka na atakufilimba pale pale. Umeona? Inabidi kukaa fiti kuangalio.
Sasa mganga, mimi naomba tu unisaidie, unipe tu dawa ambayo mimi najua nisije nikakutana hilo janga la kubakwa.
Ndio ninakueleza kwamba uzingatie tu masharti yale niliyokupatia mimi. Mbona unakumbisha? Ufuatie tu masharti vizuri. Na hasa hasa uache kuchukua nini hizi? Hawa kina nyongo puna. Fanya mazoezi kubidio. Umeelewa?
Sasa mganga, mimi naomba tu unipe dawa, manake mtu wenyewe ninakutana naye mganga ni kipande cha baba.
Ukifuatilia dawa lile limbongo lala kuni kitu, libeketi beketi mlindani. Debe na nesi nesi tu. Mbongololo mbonde. Ngoja nipandishe kidogo nani kwa sababu nini? Sala lako liko katika kikaango. Kwa sababu wewe Mchachuku ni mtu ambaye nataka mimi swala lako linanipa changamoto sana, wewe umpigi yule mtu. Hebu naomba nishike hapo kichwani nipandishe mashtaka.
Ushike?
Changamka Mchachuku, changamka. Piga, piga, piga. Napigwa. Ngoja niyotoka kwenye jini. Nani nipiga?
Eh?
Mpaka nimetoka kukupandisha. Nimeshusha jini.
Mganga, nimeona nimepata.
Wewe unanipiga mimi?
Mganga, naona nguvu zimenijia tu, nahisi kama nimekuwa na nguvu za ajabu.
Unaona majini yangu mengine yanakuja na ndege. Nikutulie. Wewe. Umakusa wako huko ndakunyonya damu. Unyonye.
Eh?
Unyonye damu. Unyonye. Usinipige tena. Ah, utashinda.
Eh?
Nenda utashinda. Usianze kukosea masharti sawa? Chance kabisa. Nampiga mganga. Wangenipiga wote mimi ningekuwa mpaka sasa. Unanikondesha tu. Toka kule. Babu. Na wewe unaweza ukapigwa. Ulinipiga kidogo?
Lakini dawa ulizonipa nimeona kwamba zimenipa nguvu.
Ah.
Zimeanza kunipa nguvu hapa.
Haya, nenda. Nenda, kazi imekwisha. Nenda, ina shida.
Sasa yale masharti nimesahau, naomba unikumbushe tena kidogo.
Yale masharti. Kwanza usichukue nani? Usichukue nani kibenteni. Usichukue mpododo, usichukue nyongo puna, usichukue na nyongo nani sijui. Itakubemenda mwili, nguvu utakosa sitoa nguvu. Yeye atakuwa anakupiga tumbo, wewe unapumua tu pale. Nani malazala yale? Kingine upunguze sana mambo ya kunywa ugimbi. Wewe unakunywa ugimbi? Usinywe pombe. Sawa?
Mimi nafuta sigara tu, bangi.
Sawa, unavuta bangi? Dry mix. Dry mix.
Dry.
Hiki mix wewe bwege wewe.
Changanya kidogo na ugoro mganga.
Mimi na jini wangu nani jini komando kipenzi anavuta mzundi lakini mix. Jini langu hilo linaitwa komando kipenzi komando. Anavuti mzundi lakini mix. Jini.
Mganga. Basi hilo jini lako Komando Kipenzi nahisi kama ndo lingenipa nguvu zaidi.
Endelee kwanza na mambo yako, fuatilize dawa vizuri, nikuangalie unalegelege watu. Sawa?
Sawa mganga.
Right. 1 2. 1 2 again. 2 jab. Jab. 1 2. Jab. Right one. Jab. 2. Jab. Right. 2. 2 jab. 2 jab. 2 jab. Right one. 2 jab again. Right one. 2 jab again. Right one. Jab. Right 2. 2. Jab 1 2. Jab. 1. Jab.
Right one. Jabu. Ah, nyomi. Jabu, jabu. Right one. Jab. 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 Right. Two. Jabu hapo. Right one. Piga vizuri ngumi.
Bana baridi, mambo mengine vipi?
Poa tu vipi?
Baridi mchaka mchaka.
Mchaka mchaka vipi?
Bana mchaka mchaka. Bana yule dogo jana nilikuwa na mwanangu mmoja yule wa Manzese Vinga yule.
Yeah. Ndio.
Ile Manzese yote nakwambia tumezunguka yule mtoto tumemsaka tumemko. Sema sasa wakati huu mimi najua roho yako sasa hivi ilipokuwepo kwenye masuala ya kuua.
Mimi sasa hivi nasubiri tu kumsafirisha mtu.
Aha. Yule dogo wetu tuachie sisi. Unanielewa vizuri lakini.
Nakuelewa.
Ehe, cha msingi wewe zingatia, mimi nimekupitia mazingira yale ringbuti nini.
Ndio.
Tukutane kesho kwenye ngumi.
Kwenye ngumi.
Hilo ndio swala ambalo nataka uliwaze sasa hivi. Yule dogo niachie mimi.
Haina shida, haina shida.
Umenielewa?
Mimi ulingoni kama kawa tu. Si unajua ulingoni kama kawa.
Ehe.
Si unajua mambo ya hela bwana.
Au si?
Na wewe ulivyo ni nani ndo vile vile.
Mimi na ndio vile vile.
Ila udogo mpaka kuja kwenye sekti zangu je, kaniingilia vibaya sana.
Wewe inabidi mimi nikuachie yale mazingira, mimi nifanyeje?
Ndio.
Niende. Wewe tutakutana kwenye ngumi.
Kwenye ngumi.
Yule mtoto unayepigana naye leo hii, mtoto ndo mwenye laptop yako, yani kwa tulizozipata mpaka dakika hii hapa hii.
Ndio.
Kwa baba kazi kwako.
Ah.
Kwa baba kazi kwako. Haina mambo mengi baba, kuku wako mwenyewe yani.
Tulia. Ataondoka na nyama zake, ngozi ataniachia leo.
Sikupingi baba.
Mimi silembi. Ataondoka na kiwiliwili, ngozi ataniachia.
Kocha, naomba mniulizie kwanza ndugu zake wamekuja na jeneza.
Shuka kauli mbiu ndio ile nilokuambia. Mapambano daima, ushindi milele, ushindi milele. Haina kushangaa shangaa. Unapiga mtu KO tunaondoka.
Nasikia anadengua yule.
Maboka.
Kwa hiyo cha kufanya mwanangu, cheza na kitambi. Kile kitambi chote utoe yale mafuta yote yale.
Mimi nakwambia yule pale, wewe kwanza na kitovu cha kike, mwanamume anakuwa na kitovu cha kike.
Tutamtia katika kiroba, tutampeleka site.
Maana kinasikia pale alipo anaumwa kifafa yule pale. Ana kifadulo. Alafu juzi juzi tu nimesikia tu ana kipindupindu.
Hayo matatizo wewe umesikia juzi anadungua, lakini dengua sio tatizo, cha msingi wewe piga tu.
Ndio Mr. Kevin.
Tuna nini? Tunatafuta vipaji na vipaji tunaanzia chini. Kila kitu kinaanza msingi.
Ndio.
Unaona?
Kupambana mwanzo mwisho.
Tumbo lenye la mama yake ile pale lipo.
Sio tatizo. Tulipata taarifa kwamba amepata taarifa ya dengua.
Asumbui.
Amepona jana tu ndio kaja kufanya zoezi. Anataka kupambana. Cha msingi piga, ua kabisa.
Kwa kweli naona Tanzania wamejitokeza kwa wingi, yani mpaka nashindwa kutegemea Mr. Kevin. Zoezi limeenda vizuri kabisa yani.
Hujaniangusha.
Yani na mimi mwenyewe nadhani kwa hatua hii tulioanzia hapa tutafika pale ambapo tunaweza kufika. Mimi nadhani cha msingi ni kuangalia tu mpambano unaendeleaje, itakavyokuwa basi mimi nadhani
Ngoja tuone. Haina shida, mtu atapewa hela yake, ataendelea mapambano ya chupa.
basi sawa Mr. Kevin, tuko pamoja.
Sawa, nipo hapo.
Sawa. Basi hamna tatizo.
Ngoja tushuhudie.
Sawa.
Wait.
Na bahati haina noma.
Kawaida.
Umeona? Lazima rudi.
Unayo.
Namtia mapengo.
Wewe kazi unayo.
Ni swala kutoa roho.
Yule sana kulogolo. Ali ugolo.
Mchezo huu ni wa amani na upendo. Zingatia sheria ili tuweze kumaliza mchezo vizuri.
Sasa pale ndugu yangu akizidiwa tu mng'ate kama Tyson.
Mchezo huu ni wa amani na upendo. Kwa hiyo pambana, zingatia sheria, pambana vyema, mchezo uishe kwa amani.
Nimeona pambano.
Umeona pambano?
Vijana wana naona pambano, naona pambano.
Umeamini nilichokuwa nakwambia? Ngumi umeziona sasa.
Naona wako vizuri, uwezo mkubwa
Sasa haya ndo maisha, maana hii ndo ngumi niliyokuwa nakwambia.
kabisa. Sasa nasubiri mshindi anachukua mkanda wake taslim na hela zake kabisa hapa hapa.
Ndio.
Ya, anachukua mkanda wake na pesa taslim.
Nadhani zoezi litaendelea sasa.
Tuendelee kuangalia mapambano. Unaona wote anatia hamasa.
Sawa. Tuko pamoja ndugu.
Kama nisafiri nao wote hawa, sawa.
Kazi kwako, yani juhudi zako
Namsubiri tu mshindi, yani nimkabidhi mali yake na hela zake taslim.
Mr.
Yaani namaliza kila kitu hapa hapa.
Simba. Sawa.
Haina shida.
Sawa.
Umeona? Umeiona light ile?
Ongeza tena pale pale.
Sasa ngoja ngoja kwanza.
Ile baba tunaua. Ile tunaua.
Umekuja na sports. Umekuja na sports. Sawa. Ah, dogo. Wanajua na sports.
Tumbua.
Ah, vitumbua kwenye begi mule kuna vitumbua. Kama nasikia njaa. Kama nasikia njaa.
Ngoja tufanye mpango wa vitumbua.
Haya oya.
Ila kula upepo, kula upepo.
Safi sana kijana.
Kula upepo. Funua mdomo.
Fanya kwana pepea.
Kula upepo, vuta pumzi.
Pepea, pepea, pepea. Fungua hiyo pepea.
Kama ninavyokuambia, pambano daima, ushindi milele. Haina kukata tamaa. Yule unapiga tu, sawa tu.
Maji tuamwagi. Baba kama ulivyokuwa Marekani vile vile.
Ndio.
Sema zile boronini hakuna zile sigara zako zile.
Tulia. Baba, alafu refa anapendelea.
Chake kimeoza na sigara.
Eh.
Kidogo hiyo, tishia kwanza kidogo.
Alafu unajua refa anapendelea.
Yule pale mtu mimi sigara huko.
Wewe ulivyoona.
Moshi unatokea huko.
Baba na ukikutaga sigara ndio unaua. Tena akikuta sigara anaua.
Baba yule ana minyoo.
Faida no faida. Nataka ushindi, sawa?
Baba yule ana minyoo.
Pambano.
Ah, kocha. Yeah, mimi nitamuua kwa sababu wazazi wake wenyewe wanga kwanza peke yao.
Unalionaje pambano?
Yaani kila nikipiga ngumi kwenye tumbo nasikia mtoto analia. Kwa hiyo yani nahisi atakuja kujifungua hapa hapa.
Wewe si unamwona mtu mwenyewe alivyo.
Kwa hiyo pambano unaendelea ama uendelee?
Siendelee na pambano, nitamuua.
Pambano limeandaliwa na watu wametoa viingilio vyao. Hasa aseme eti anashindwa kupigana kwa sababu anaogopa kuua. Haiwezekani. Tumeshinda sisi. Au unasemaje?
Ah, mimi siendelee, nitamuua.
Moja tu ya mwisho, raundi moja tu. Moja tu.
Nimemwona na pumu, sitaki kesi. Kocha, sitaki kesi. Nitamuua. Sura yako imefanana na dinosaur, sawa? Najua kwamba unanipa mitikasi yote. Mimi nikimpiga utapata dhambi peponi. Peponi huyu hapa kuna mateso kule. Michael Jackson mwenyewe sasa hivi anavaa vipensi. Huyu akienda peponi kule unadhani inakuwaje? Anatembea bila nguo huyu. Na wale matajiri waliokufa juzi sasa hivi wanauza magazeti.
Yule asikumeze kichwa. Mimi pambano nimeshamshinda. Haiwezekani pambano limeandaliwa afu yeye aseme eti atamuua mtu. Anaogopa au anaogopa yeye?
Mbona hata ndevu zake hazina ushirikiano? Huyu anamuua Safula. Anasafula huyu.
Ongea Kiingereza ili watu waone tumetoka Ufaransa. I'm which this is my promise. Is dead is somewhere you are from. Eh? Good night. This is my witch which is not your promise is dead. You know what I'm saying?
Anamaanisha sisi kucheza bongo hatutaki, tunaenda kucheza Ulaya.